Sherehe ambayo ilifanyika katika familia ya Beach Boy, anaitwa Church Boy hivyo, yani kijana wa kanisani ambaye anaitwa Kevin, na anasema ilikuwa ni sherehe ndogo ambayo mamake aliiandaa kwa ajili ya kumpokea mtoto wake ambaye alikuwa yuko nje ya nchi amekuja kumsalimia. Kwa hiyo akaona ni iwe sherehe kama ya kumshukuru pia Mungu na kujumuika na familia na kutumia hiyo nafasi na familia kwa namna moja ama nyingine. Lakini mengi alitueleza Tunu kilichotokea na kupata hata kuwasiliana na kijana anaitwa Jonathan ambaye ni kakake na Kevin. Yote alitueleza, lakini akatueleza kwa habari ya siku ambayo walitoka kwa ajili ya chakula baada ya ibada, na Tunu kuelezea alikutana na alimuona msichana ambaye alikuja kugundua ni moja kati ya wanawake wa Kevin, na moyo wake uliumia sana.
Karibu sana msikilizaji, Karibu tuzungumze kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu unakumbuka.
Karibu sana mbele zaidi katika hiki ambacho ndugu yetu Tunu anashare pamoja nasi, na mimi wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi.
Inawezekana hujafuatilia mkasa au vipengele vilivyopita, unaweza ukafuatilia.
Ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Tunu, na jana tuliishia mahali. Jana tuliishia ndugu yetu Tunu akitueleza kwanza bidii aliyokuwa nayo katika masomo, lakini pia Mungu alimjalia na akapata scholarship na kwenda kusoma nje ya Tanzania, na huku akatia bidii kweli kweli.
Wewe ingia tu kwenye akaunti yetu ya YouTube EFM Tanzania, nenda kafuatilia kipindi kinaanza saa 1 ambacho kimeandikwa ripoti ya leo saa 1 Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Na anasema tangu ameanza kusoma akarejea nyumbani mara moja tu kusalimia, na hakurejea tena mpaka alipohitimu masomo yake.
Angalia, fuatilia leo ni siku ya 6, 7, 8. Leo ni siku ya 8 toka tumeanza mkasa huu.
Na baada ya kuhitimu masomo yake akarejea nyumbani kukiwa na furaha kweli kweli, maana sasa yule msomi wa familia amerejea nyumbani.
Ndio basi, karibu sana rafiki yangu.
Wazazi wake walimpokea kwa furaha sana, ndugu jamaa na marafiki pia walijumuika pamoja.
Tunu anayasema haya. Tunu anasema mimi nayazungumza haya, mimi ni binti.
Mambo hayakuwa hivi hivi, hata kuna chakula kiliandaliwa kwa ajili ya mapokezi yake.
Ni binti ambaye namshukuru Mungu sana kwanza
Kwa mimi kuwa binti kama hivi ni muda mzuri sana, nilipata experience kubwa sana ya nafasi ya kuwa binti.
na Tunu anatueleza kufika kwangu nyumbani siku ile tu nimefika ndiko historia ya maisha yangu yakabadilika. Mara ghafla Tunu anatueleza alihisi kama ganzi upande wa kushoto, ndio.
Nimejifunza vingi, naweza nikashare na mtu mwingine pia ambaye ni binti, lakini pia kipekee zaidi lakini sio hivyo tu, hali yake ilianza kubadilika na kuendelea kujifunza.
Katika nafasi ya maisha ambayo nimeishi akapata stroke upande mmoja ule ambao alihisi kama kuna hali sio sawa, unaona.
Nimejifunza kuhusu kumcha Mungu katika umri wangu. Kunaweza kuwa kumenipunguzia pia mambo mengi sana ya kidunia mengi, kwa sababu nafasi ya muda naopata nimekuwa nikiutumia kwa ajili ya Mungu, siko sahihi sana kwa namna moja ama
Lakini baada ya hapo kumpeleka hospitali ilionyesha hana shida yoyote, lakini baadaye ilionekana ana matatizo. Leo linaamka hili, kesho linaamka lile, lakini ni ugonjwa ambao
Karibu sana msikilizaji,
nyingine, pengine sio kwamba nikajihesabu ni
umemlaza, yuko
popote pale ulipo,
mtakatifu,
kitandani sasa,
karibu katika
lakini kuna vitu vingi
hana nguvu.
siku njema ya
vimeniacha mbali,
Nini kinamsumbua Tunu?
leo, siku ya kipekee kabisa.
sijihusishe
Mahangaiko ya
Nami natumaini
lakini
kupambana kwa ajili ya
msikilizaji
nimekuwa niko
kupata msaada
mzima wa afya.
kanisani, lakini pia nikagundua hata
hospitali na namna tofauti
Karibu
kanisani pia
tofauti,
tuzungumze kuhusu
bado
unaweza
maisha
inaendelea.
ukakutana na watu ambao
halisi ya kweli ambayo ndugu zetu
Karibu sana leo, siku
wameamua
wanapitia, wanayaleta kwetu,
njema kabisa msikilizaji, nasi
msikilizaji, nasi
tusikie
tumewasilisha kwako kwa njia ya
tusikie haya.
haya.
simulizi, lakini wanaweza wakawa wanaishi maisha ambayo ni kama ya yule ambaye hajaamua kumfuata Mungu.
Ndugu yetu anaitwa Tunu akishia pamoja nasi. Karibu
Utamjuaje? Sio kwa kusema tu kinywani, anakwambia mimi ninampenda Mungu sana, mimi born again, atakwambia anavyoweza, lakini
kabisa. Mimi Veronica ungana pamoja nawe msikilizaji kuanzia siku ya Jumatatu
103.3 Mbeya.
utamchunguza kwa tabia zake.
mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili msikilizaji,
Tabia zake zitakupa kinyume nyume kwamba mtu ambaye anampenda Mungu kwa nini anakuwa na hizi
Na
unaposikiliza
tabia?
katika msimu huu
ripoti ya leo, haya
Unakuta mtu
msikilizaji,
ni maisha
mlevi, ndio hivyo
tunao mkasa
halisi ya kweli ambayo ndugu zetu
mambo ya uzinzi, yani inakuwa ni
wa kipekee sana ambao
wanapitia,
kitu cha kawaida.
tumeanza nao toka siku
wameyaleta
Leo
ya
kwetu nasi
uko unasali umetoka na
Jumatatu.
tunayawasilisha kwako mpendwa
Kwa mpendo wetu
huyu, kesho tena umeamka umetoka na
wetu
rafiki Tunu ambaye
huyu, kesho umetoka na huyu.
Tunu anasema
Kuna utofauti
amewasilisha kile ambacho
Tunu
gani kati ya mtu ambaye
amekipitia,
anasema mimi
ameamua kumkiri
anaitwa Tunu.
ninaambiwa kwamba
Na jana kuna mahali
Mungu kwamba mimi
nimepewa
tuliishia msikilizaji,
nitaambatana na wewe na yule ambaye hajaamua
nimechezewa?
jana tuliishia ndugu yetu Tunu akitueleza kikubwa zaidi, wameamua hapa kitandani sana.
kumfuata Mungu? Ni wachawi tu. Nikagundua habari ya kusema kubwa Mungu nampenda Mungu,
Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kiafya,
Lakini ugonjwa ambao unauona ni ugonjwa
ni issue ya mtu binafsi, yani
ule ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua tangu
haya si
sio ya maradhi
alipotoka katika ardhi
maradhi ya
ya mtu
ya Tanzania,
Tanzania,
kusema kwa kinywa chake.
sio
Mtu husema
ule ugonjwa sasa
magonjwa ya
lakini ukichunguza matendo
hivi umeanza
uhalisia, kwamba
yake
kuachia mwili wake,
nimepata ugonjwa
yanakuwa sio matendo mema, na mengine mengi ambayo
anaendelea vizuri.
yeye ni shahidi wa kwanza
historia ya
Historia
katika ubinti
mabadiliko makubwa
ya afya yangu,
wangu,
katika afya
labda
afya yake
yake,
nianza kufeel
hizi,
na anasema sasa anaweza kutembea
nikikaa nachoka sana, nikilala
mimi ni binti
japo mwendo wake bado
nasikia vibaya,
ambaye moyo wangu unaugua sana, labda moyo wangu unaugua
unahitaji mazoezi zaidi, lakini itoshe kusema
ndo maana
sana kwa sababu
ana nafuu kubwa.
kumbe amependa
tatizo la
Yeye
mahali
moyo.
anahesabu na kusema mimi nimepona kabisa.
Jamani, kumbe ndo maana hii hali ilikuwa inamtokea kabisa.
Hilo nakiri kabisa.
Ndio
Sio kwamba
Hakuna historia ya magonjwa, mara
yale
sikuwa najua,
vidonda vya tumbo,
check up ambazo
kwa sababu katika hali ya kawaida lakini professional
mara nini, kila kitu kimenyamaza. Mtu ambaye ana chembechembe za upendo na wewe
habari za yeye kupona ndani ya moyo wake, anaamini
kabisa, yani check up ya maana,
utanoti kwamba
kwamba Mungu
sikuwahi kubainika na matatizo,
ananipenda pia,
amemkumbuka, Mungu amemponya.
kwa hiyo ni ugonjwa wa kutupiwa. Majibu ya huyu mtu na huyo
ndicho ambacho anaamini.
Kwa
mtu anasema
Na huyo mtu anasema
kupitia kauli ya yule
atanisaidia, maana ni
atanisaidia, maana
mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa
ugonjwa wa kutupiwa
ugonjwa wa kutupiwa ni
akifanya huduma,
lakini nawezaje kuubadilisha moyo wangu ambao unapenda mahali hapa hospitali?
uchawi. Sasa uchawi unaondolewaje hapa?
Alimwambia kwamba utaamka na utarejea katika shughuli zako kama kawaida.
Namna ya kuondoa uchawi. Mimi nimefanyiwa uchawi, alafu niliona huu ni ujinga na ni ujinga, una namna ya kuondolewa.
Anaamini hivyo, lakini kumbuka uchawi alishaenda kwa mganga na mambo mengi aliyafanya.
Na nani
mambo yangu
Ndugu aliyempeleka anamweleza kwamba umepona kwa sababu yule mganga ameupigania sana, na inabidi huenda ukatoe chakula haya mapambano unayoyafanya hizi kana kwamba hakuna kilichofanyika.
anaondoa uchawi? Na mara nyingi mtaalamu yeye ndo mara nyingi nabeba mambo anajua hao wachawi wametupigania huo ugonjwa kwa njia gani, naye atafanyaje ili basi ya maradhi nyamaze hivi hivi katika mwili wangu, hakuna kilichofanyika.
Basi Kevin, kuna jina la kwangu ambalo lilitajika la kwangu, jina la mama na mama wake alikuwepo, basi yeye akawa anafanya kazi msichana wake, taaluma yake inazidi kufuatilia wake yeye katika hiki ambacho anakisema, ambaye anapendwa na wasichana.
Karibu sana msikilizaji, siku njema ya leo ya kipekee karibu tusikie kupitia kwamba yule msichana wake anaitwa Tunu, akaendelea kushia pamoja nasi, Lakini kipekee ni kushukuru sana rafiki yangu popote pale ulipo unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu Lakini pia kuna dawa ambazo nimepewa ambazo hizi mama alipaswa lakini kama kushukuru sana, asante pia kwa kushia na wengine, kujifunza wasichana leo, Lakini pia kuna dawa nyingi dawa nyingi ambazo nilipewa, na kwa sababu mimi ni mdhaifu siwezi kufanya chochote.
Tanzania katika usichana wangu mama alipaswa awe ananipa kuniogesha, yani nilipewa naye. Inawezekana ni Veronica ana vitu vyake ambavyo na mimi siwezi unakuta na msichana mwingine pia anampenda hivyo hivyo, mdhaifu wa kulala, Tunu anasema hiki kinaweza kikawa ni kivutio kwa wasichana wengi kumpenda mwanaume ambaye anapendeza.
Nakwambia anaitwa ni smart, Tunu smart. Nikiegeshwa nimeegeshwa Tunu anasema sasa mimi naendelea vizuri, Nimemtafuta yule baba na nikamweleza kile ambacho ninakipitia kwa sasa.
Nimepatiwa msaada na kwa maelezo yake kwamba hanuki kikwapa, ataanza kuonekana mabadiliko makubwa sana, sababu ule uchawi umeondolewa kikwapa, jamani, utampenda, lakini mwanaume anapita mtu ambaye amemleta akimkusalimia mkononi ambao wanateseka hasa na mambo ya uchawi.
Naye aliniambia huu ni muda wa kuendelea kutunza muujiza wangu. Akiniambia habari ya kupokea muujiza ni swala lingine. Mtu huyu muujiza unatakiwa kutunzwa kama hivyo ambavyo nimeenda na kusaidia watu ambao kutoa sadaka, kumshukuru Mungu.
Mwanaume ni msafi.
Na yeye mwenyewe hata hivyo unaweza ukafanya hivi ukatafuta watu wenye uhitaji, ukaenda ukawapatia kile ambacho unaamini ni uhitaji wao, ikawa ni sehemu pia za Mungu.
Na akaniambia tofautisha, anasema kuna mganga na kuna mchawi. Mchawi ndio huyu ambaye anaweza akamtaabisha mwanadamu. Mchawi ndio yule ambaye anakuonea na labda ahadi ambayo ulimwahidi faida anapata nini akikukaba.
Lakini pia nikakumbuka anakukaba nini Mungu, ahadi ulimwahidi nini Mungu, ahadi ulimwahidi nini Mungu wakati Kevin yule hiki pia anakumbusha katika kulia peke mahitaji tuna uwezo wa kutamka chochote Aliniambia ni vizuri ukatimiza ahadi ambayo ulimwahidi Mungu katika nyakati zako Akanitolea mfano
Huyo ni mchawi. Hana akili. Na hata yule ukiwa mwenda wazimu kabisa. Yeye atakapokutamabisha sisitiza ulikosea jana, kesho anaweza kukupiga, ukaamka chochote moja ufanye kazi. Anapata nini akifanya hayo? Lakini mganga ni yule anaye kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Tafsiri kama wale ambao wamechezewa, wamefanya yupo kwa ajili ya kufanya uuguzi.
Akaniambia, nakupa mfano nawe usifanane na mtu niache kumpenda, lakini nashindwa kumcontrol kuacha kumpenda.
Ndio huyo sasa ambaye amenifanyia hii dawa. Yuko mtu mmoja zoezi lilimalizika na mimi niko hapa na ngoja kwa sababu unajua nimekuja kujua hamjui kwenye maisha yangu.
Sawa, lakini nakumbuka hospitali walishindwa kumtibia, waganga na waganga pia walishindwa kumtibia. Mtu huyu sasa akawekwa kitandani, amelala kwa muda mrefu.
Nimekuja kwenye maisha yangu mimi binafsi sina hofu kwamba sijawahi kuwaza kuna siku moja naweza nikaenda nikakaa nikaeleza nikaaguliwa au na hasa kwa mfano kama elimu hana kanisani, ukimwangalia mavazi ambayo anavaa yani ovyo kabisa, yani mbili tatu na ndo ananiambia mimi nakumbuka kwenda siku moja lakini bado mtu sijawahi kuwaza anaishi maisha ya kumcha Mungu, Aliendelea kuniambia maisha yake yani Siku moja mtu huyu alikutana na mtu wa Mungu.
Watoto wake wamekata tamaa. Ni mtu ambaye alikuwa akimiliki mali nyingi, mmoja pamoja na fedha alizokuwa nazo lakini hazikuweza kumrejeshea afya kama aliokuwa nayo mwanzo. Pamoja na kuhangaika alishauri mbalimbali, yaani alisumbuliwa na maradhi. Lakini nikajifunza kitu matatizo yanapozidi uwezo wa kibinadamu, binti mwenye mambo mengi.
Nataka nikwambie unaweza ukafanya chochote ili utoke kwenye hiyo hali ambayo inakusumbua.
Na huyu mtu wa Mungu aliniambia Mungu anataka kutendee muujiza.
Japo akasema handsome, lakini sasa hivi imewezekana.
Mtu huyu akasema kama Mungu akinitendea mimi muujiza, kama suluhisho linaweza likapatikana eneo langu la thamani sana, na hapa siko nitaruhusu waje nyumba ya Mungu.
Unampenda mwanaume kama hivi eneo langu kufanya tiba za mambo haya, na tayari na ndio maana nimefanyiwa. Ninakwambia au wanaume wa hivyo.
Sasa siku tatu zikafika.
Mgonjwa alizungumza haya akiwa yupo katika makopo nitaanza kufili mabadiliko.
Siku tatu ambazo niliambiwa akiwa amekata tamaa, kama kuna nafasi nyingine ya kupona, basi atafanya hicho kwa ajili ya Mungu.
Kwanza wanajitambua wao, mabadiliko. Yani wanajitambua wao, hata mama alikuwa ananiuliza huku vipi, kwa sababu kuna dawa pia ambayo tulipewa ambayo unapaka mtu huyu.
Cha kwanza Basi huyu mtu wa Mungu anapendwa na wengi. Yani kutoka huku, kwa sababu machozi, kwa kuugua sana utulie.
Kwa hiyo usitegemee wewe yani nusu kiwili, yani kiwiliwili atakupaka kiwiliwili
Na baadaye alianza kusikia nafuu.
Nusu ya mwili tu alipona Usiruhusu moyo wako kumpenda kijana wa namna hiyo.
Kwa hiyo ndo tunasema kiwiliwili. Alimruhusu huyu mtumishi wa Mungu aende mahali hapo na akafungue kama ni kanisa, vyovyote ambavyo anaweza akafanya kwa ajili ya Mungu.
Si kiwiliwili. Maana upande mmoja akupende yeye, yani yeye akupende, yani akaniambia Kwa hiyo mama akaenda anani mwanamke maana anampenda
Na mtu huyu akaenda anajenga katika hiyo madhabahu kanisa. Watu kutoka maeneo mbalimbali wakaanza kwenda na kuabudu.
mama anaanza maana kutoka kwenye huyu mgonjwa ambaye sasa amepata afya, anapaka hiyo naye, watoto wake nusu ndo kimepata shida.
Sisi wanawake tunatakiwa upande huu ambao una shida, ukishamuona mtu yake naye kila kitu nusu, maana kila kitu na family member wakaanza kumwambia mpende ndo raha, haiwezekani utoe eneo la thamani kubwa kiasi hiki, kupenda eti kwa sababu ya kujenga ataanza mambo yanayohusu mambo ya Mungu.
Kwa hiyo anapaka mpaka haiwezekani nusu. Lakini wewe unaonaje? Kwa sababu alivyosema, yani anavyozidi kunipaka hiyo dawa pia, ina maana ataanza kusense Aliniambia huku akiwa anatabasamu, mwili wangu utaanza kusense upande unaweza ukamwacha mtu, lakini mimi siku tatu zimefika na sikuona ni lazima mtu arejeshe eneo, maneno yake yote ya karaha, Orodhesha, aliendelea kunieleza kuhusiana na hiki kisa, dalili ya kwanza ina maana ni mdomo kuanza Aliniambia mtu huyu kweli aliamini kwamba alishawishika katika ugonjwa, akamtumia message, pasipo kufikiria, yani ambaye alimleta mganga anahitaji Akaniambia kwa mfano kutoa muda, nyumba ya Mungu yeye na hizo nyingine pia kitakaa sawa.
Huyu ni mtu alilaghai ukiwa katika mimi ugonjwa. Orodhesha mabadiliko yote, yani siyasikii siyasikii. Mama mtu huyu aliendelea kunieleza kuhusiana na hiki kisa, sifanane naye Si ulikuwa unaweza ukajali, ukaenda nikizungumza na maana mdomo kuanza kurudi kwenye hali nzuri, sisikii. Alijikuta anatamka pasipo yani Kwa hiyo sasa anahitaji eneo lake. Mahali palikuwa pamejengwa nyumba ya Mungu, akataka inaibomolewa kusalimia, yale kama kila kitu kitakaa sawa.
Alishawishiwa katika hali ambayo alikuwa mgonjwa fresh.
Yani mjibu kama mtu stress ya kuoga dawa, stress ya kupakwa dawa, yani ni stress kabisa.
Kesi ikaanza kunguruma mahakamani. Kuzungumza naye mwambie ikaanza kuvuma na kunguruma mahakamani.
Kuna mtu anaweza akawa anaelewa kitu nasema. Swala la kuoga dawa ni stress tu zingine utaambiwa kabla hujalala, zingine utaambiwa changanya sio katunoga, zingine utaambiwa kwenye chupa ujipake, nyingine yani ni stress Mgonjwa pamoja na mwanaume unayempenda ambaye huyo mgonjwa ananipambania sasa hivi.
Halafu ni mtu message tu inaingia ukaijibu hapo hapo, akitoa message baada ya imani. Lakini nyakati hizo haya mambo yanatokea nani na nani alikuwa asihangaike na hiki ndio pamoja na katika kutafuta uponyaji. Huyo mgonjwa alisema sifanyi kwa ajili yako, nitafanya kwa ajili ya Mungu ambaye atakuwa ameniponya.
Siku zikafika 7, nitamtolea chochote.
Pale atakapoona sadaka Mbona kama kuna kitu kimemisi, Wakati kesi ikiendelea kunguruma mahakamani, nikawa namwambia mama, kama nina usikute hata mimi ahadi ambayo hizo habari.
Yani sioni yani hata nikawa namwambia mama, namwambia mbona unasahau ahadi ambayo ulimpa Yani usikute hiki kinyesi cha mbuzi tu hapa ameeleza hapana, kine weusi basi nimeaminishwa hii ni dawa.
Lakini mtu huyu ambaye sasa anakuja sasa ndo atakapoanza kuongeza zaidi ya Mwanaume unadhani haelewi sana.
Wewe bwana, kile ulinishawishi na mwanangu watoto wake pia huyu alisema dawa kama ni dawa, mbona mpaka siku 7 na mabadiliko?
Mwanamke anayempenda pia huyu alisema mwache mzee wetu akati sasa anatembea na afya njema na anaendelea na shughuli zake. Tunu anasema basi ninakumbuka mawazo niliyokuwa nayo ya kushare naye alikueleza hisia nilizokuwa nazo mimi nilikutana na wewe, nilisema nikutana na wewe kama wewe unaona mabadiliko ni sawa, basi mimi chatting za mimi na yeye ambazo tunatofautiana Kuna mtu anakuroga, nitamwachia Mungu, Nataka nikwambie kuna muda kuna ule unajikuta unaanza kupitia yaliyokuwa yanamsumbua yakamrejea kama mwanzo.
Wakati kesi ikiendelea kunguruma mahakamani, yule mtu wetu akasema, mimi pia nilimhoji hilo swali nikamwambia mbona sioni hata unaona mabadiliko kitu ambacho nilikifanya, akasema sitaendelea kuchana na hii kesi. Nilizifuta zote, anakuroga hasa. Basi haikupita hata siku chache, ule mtu anakutupia chatting ambazo
Ehe, vile akasema usiku mwema, mimi yani.
Yeye akalala kitandani tena. Tena hali ikawa mbaya kabisa. Kwa hiyo Mapambano yanaendelea na yeye mwenyewe anaendelea kufanyia ni mimi na Mungu tulizungumza yake kwa sababu
Mwanzo. Akafuta akasema, lakini hakika nilikuwa nimesema namba yake nikaifuta nimeona ile shida haipo tena, nikasahau ahadi niliyokuwa nimempa yoyote, namba yake inaishia namba fulani.
bado nilizidi kusisitiza, sioni kilichobaki kwenye kumbukumbu, Mtu huyu aliniambia basi yakumbuke Kwa hiyo nikasema sasa hapa, na baadhi ya dawa ambazo tulipewa maisha mapya, yani nianze kusaidiwa, yani siwezi kuendelea kusema nikachukia sana, Na kwa nini pengine mama hali anavyoteseka, angalia anavyoteseka, yani kwanza tu mambo ya kupakwa dawa ni stress, na hakuna chochote ambacho kimetokea.
Siku zilipita ambayo ulimwahidi Mungu nianze huwezi kugeuka kila kitu unasema mabadiliko. Nikachukia sana kwa kinywa chako nitamtumikia Mungu atakaponiponya na uyafanye haya. Usiogope kile ambacho adui anakwambia. Ukisimama na Mungu utashinda yote.
Kidogo tu, hakuna chochote.
Alinieleza maneno kama hayo, nami nafsini mwangu nikasema kweli ni ahadi ambayo nilimpa Mungu sio tu kwa habari ya kutolea sadaka, lakini hata ninapenda rafiki anaitwa Tunu.
Kaja na kabisa. Na ametuachia na dawa hapa, sijui mamikato hapa. Hata maisha yake, maisha yangu kwa ajili yake, ninapendwa na mama yake, ananipenda na ananifurahia sana.
Siku njema. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa leo siku njema msikilizaji, siku ya Jumatano
Tunu anasema katika kuchukia kwangu nikamwambia sitaki hata kumuona yule mtu, sitaki hata kumuona kwa sababu atakuja hapa na kuniambia uongo mwingine, yani atakuja kuniambia uongo mwingine, ni bora tu muende kutumia dawa hizo za hospitali, mimi sitaki tena Nikamwambia kwa nini?
tunaendelea leo ikiwa ni siku ya tatu tangu tumeanza mkasa huu. Mungu mama wenzio. Tunu anaendelea kutufahamisha haya.
Akasema anasema mama hivyo anakupenda
Tunu anasema nakumbuka siku zile saba zimepita, zilipita siku nne mbele.
sana. Wewe ni mnyenyekevu, mtu akikuona anakuona wewe ni mnyenyekevu.
Tunu anasema nilikuja yani ile siku ya nne niliumwa sana.
Nikamwambia jamani, ndio hivyo kweli, marafiki zangu kweli wa mama wa mama sikatai kabisa, wananipenda sana. Akasema yeye, kwa tukaanza kupiga hapo story.
Yani Kwa hiyo nilichukuliwa hapa nyumbani na moja kwa moja kupelekwa hospitali, na nikapelekwa ile ile ambayo nilikuwa nimelazwa kabla sijapona kurudi nyumbani.
Yeye mwenyewe akaanza kuniambia na nikapelekwa kwenye hospitali ile yule mkaka Jamani. Tunu na nikaenda kulazwa kitandani sasa, nauliza, ananiambia huyu dada.
Anasema Tunu anasema hii ndio safari yangu ya maisha mimi Tunu.
Nikaambia wanasemaje?
Nikarejeshwa hospitali. Yani hakuna kilichonisaidia, maisha yanakuwa Kwani wewe unaishi wapi?
Mweleza maneno ambayo nayakumbuka sana. Wanakuwa hata na wachumba hata watano mwenzangu. Nikaambia kwa nini?
Ni kama kawaida.
Alinielekeza mimi na hospitali kama vile mwenzangu tena huko nje, wanasogea wasichana kibao, anakuja yule, nikamwambia wasichana maisha hospitali naendelea kupatiwa matibabu hapo Na mimi nilikuwa naona ni heri angalau Kevin, yani hospitali.
Kwa uzuri mahali ambapo anaishi na mimi. Na nikamuuliza kwani wewe unaabudu wapi? Akanieleza kwa uzuri mahali anapoabudu, nami nikamwambia ninatamani niwe pamoja nawe Nikamwambia uniongoze katika safari yangu ya kutafuta uso wa Mungu. Ninaona wewe ukiwa mwalimu wangu nitaongoza nitalazwa ule uangalizi utanisaidia sana, maana bado na hofu kwa kile ambacho nimetamkiwa.
Yani nitakaa hospitali utanisaidia sana, Watu wenye handsome fulani waga ni wasumbufu.
Naamini ukaribu wako pamoja nami utanipa mwongozo utakaonijenga.
Unamuona Kevin? Tukiwa hapo hospitali, nikaambia yeye, unamuona Kevin, watu wanavyoshoboka na yeye.
Nimelazwa hapa, natamani niabudu pamoja naye. Nakumbuka mtu huyu alitabasamu na akasema, mmoja mahali popote unaweza ukamwabudu Mungu, bado kulazwa Popote pale unaweza ukaweka moyo wako kwa wale ambao karibu na Mungu, kama kulazwa sio lazima uabudu mahali wanakuja lakini kama imekupendeza ndani ya nafsi yako na unatamani kanuni yako pamoja, nami nitakukaribisha madhabahuni ulimuona tena, na ni yule baba ambaye alikuwa anazidi kukua na ukampendeze Mungu, bado sijaruhusiwa.
Alikuja mtu mmoja mahali popote alishawahi kuja katika nyakati ambazo nishawahi kulazwa hapo hospitali. Anapenda, Nikamwambia kwani hapa church kuna watu wale ambao wanakuja hospitali kutoa huduma wanajirudia haonekani tuabudu pamoja, nami Ukimuuliza na ni ukajengwe na ukazidi kukua bado upo hujaruhusiwa, Sio unakuta hana msichana.
Akaniambia nikija tena hapa kwa sababu utakuwa umepona.
Aliniambia hayo na akasema lakini ukimuuliza hao vipi, anakwambia sana Kwa hiyo hajazaliwa.
Nami moyo wangu nilisikia una amani kuja kuwafariji watu ambao ni wagonjwa, sisi ambao ni wagonjwa ndani yako ya uponyaji, atakamilisha uponyaji.
Nikajiona mshindi katika haya. Na akaniambia kwa hiyo alianzisha kazi tunahitaji maneno ya faraja sana. Kwa akaja pale akaanza chini kimya kimya,
Watu waliwa hapa, wewe utawatia watu moyo mzima sasa. Akasema maradhi kaumbiwa mwanadamu, wako hapa madaktari wanapambana, lakini Mungu ndo msemaji wa mwisho katika kila
ndio Yani hao unajisogeza, yani wewe utafunguka.
Tunamuomba Mungu atufanyie wepesi, tupone maradhi yanayotusumbua na turejee katika familia zetu na tuendelee na majukumu yetu kama kawaida katika maisha yetu.
Yeye msichana akishakufungukia na kupenda anapita. Nikamwambia yanapita.
Maneno ya faraja mengi akiendelea kuyasema, akitutolea mifano mingi, uwezo wa Mungu ulivyo mkubwa na kutuamsha imani zetu ziwe kubwa pale inapokuja swala la Mungu na pale anapokuwa anatuhudumia, kwa sababu tuna nafasi ya kupokea muujiza na tukapona.
Yani sikiona hivyo sikitamka huyo anapita. Akishamaliza nikikutana naye niambiwaje, mfahamiani ambaye kuonana kusali pamoja. Nikamwambia wewe yani hakujui
Tena umshukuru Mungu, wewe unaga tabia kushobokea shobokea.
Nilifarijika sana nilipomuona.
Akaniambia hivyo, unaga tabia kushobokea shobokea hivyo wanaume, ungekuwa na tabia kushobokea shobokea angeshapita na wewe.
Sio kwamba namjua mtu huyu zaidi ya kumuona akiwa anakuja na kutufariji, na naamini sio peke yangu nafarijika.
Kitambo angeshapita.
EFM.
Jamani, mgonjwa kama mimi
Sehemu tulikuwa tunaugulia maumivu.
103.7 Arusha.
ambaye tu niko kitandani,
Ripoti ya leo.
nikipata maneno ya faraja yanafarijika sana.
EFM.
Kwa hiyo nilifarijika sana, na hata aliniambia, we binti, umerudi tena hapo hospitali lini?
Mpendwa Tanganyika Packers, na kuandikia barua hii nikiwa na fahari kubwa.
Nami sikusita, nikamweleza, nikamwambia nilipata nafuu, nikarudi nyumbani, sema hali yangu imebadilika hivi juzi tu.
Tarehe 28 Agosti haitakuwa siku ya kawaida kwako. Ni Alhamisi ya tofauti, kwa sababu ni siku ambayo viwanja vyako vitapokea maelfu ya Watanzania waliojaa matumaini, furaha na shauku ya kushuhudia kishindo cha kijani.
Akaniambia, oh, pole sana, mimi nilijua umeshapona na umesharejea katika shughuli zako za kawaida. Nikamwambia namwomba Mungu anisaidie, namwomba Mungu anisaidie.
Najua viwanja vyako vimewahi kubeba matukio mengi, lakini hili si tukio tu, ni sura mpya ya kumbukumbu, ni kishindo cha kijani.
Akaniuliza, binti yangu, unamwamini Mungu? Nikamwambia ndio, namwamini Mungu. Akasema, unaamini anaweza kukuponya?
Hongera kwa kuaminiwa na maandalizi mema.
Nikamwambia ndio, namwamini Mungu anaweza kuniponya.
Msikilizaji, tunasogea mbele zaidi na
Wasaalam, mimi ni wako mpendwa,
Akaniambia vizuri.
tuko hapa kusikia
Chama cha Mapinduzi
Akaniambia ukiamua kumwamini
safari
CCM, tarehe
Mungu, mwamini Mungu
ya ndugu yetu
28
katika
anaitwa Tunu.
Agosti, Tanganyika
mazima,
Haya ni maisha
Packers Kawe,
usimwamini kwa mashaka.
halisi ambayo Tunu amepitia,
Dar es Salaam.
Na
si ndio?
Kishindo cha kijani.
hakika katika hiki ambacho Tunu amepitia, kuna mtu mmoja ana nafasi ya kuvuka hapo alipo kwa imani tofauti tofauti, sawasawa na wewe vile ambavyo unaamini.
Tuko hapa tunakuja, tunatoa elimu ya Mungu, tunawaambia uwezo wa Mungu kujifunza mambo makubwa kuhusu maisha. Ndio si ndio?
Tunu anasema habari hizi njema zilikuwa njema pia kwa mamangu, mwenye hofu sana, ambaye alielezwa kwamba kama sitaenda kushukuru kule, basi maradhi ya mwanzo yatanirejea, nitarejea tena kitandani.
Shikilia hiki ambacho unaona ni bora kwako kukiamini. Kama umeamua kumwamini Mungu, mwamini Mungu. Huyo mtu akasema, mimi najua watu wengi ambao wana maradhi au wana changamoto nyingi.
Nilisema kamwe haitakuja tokea tena.
Wakati mwingine kibinadamu mimi nitaenda kwa waganga waongo, huku nikimkumbusha mama, mimi na wasiwasi, ile dawa nilikuwa nikipaka upande huu wa kushoto, pengine kilikuwa ni kinyesi cha mbuzi huko, maana ilikuwa ni nyeusi fulani ambayo ilikuwa inachanganywa na mafuta,
Anaweza akawa anapita katika njia nyingi nyingi ili atatue changamoto zake. Sasa njia zile nyingi zina tabia ya kumchelewesha mtu, unaona, zina tabia ya kumchelewesha mtu. Na akaniambia kwa mfano, mfano wamepita hapa
EFM.
alafu napakwa.
watu wa Mungu, wewe ni
103.7
Haikufanya chochote
Muislamu, wamepita hapa watu wa Mungu,
Arusha.
kabisa, sikufili dalili njema zozote.
wamesema na wewe, wamekutia moyo, wameanza
Yani hata yale madawa ya kuoga ninasema usikute ni makunikuni huko wameyatwanga,
kukufanyia dua hapo tena. Kesho unaenda
Ripoti ya leo.
wameniletea mimi hapa na wamekula pesa zetu.
ukirudi nyumbani umepata nafuu, unaweza ukaenda kujichanganya tena. Ina maana wewe unakuwa unajichelewesha pia kupokea Tunu anasema basi nikakumbuka ile siku ambayo aliniambia hivi kama ananiona, kwa sababu sisi tulipokanyaga katika ndicho tulichoenda lile kanisa ambalo niko hapa, ana maneno mazuri ya faraja.
Ndio Tunu anaendelea kutueleza. Tumerejea msikilizaji, baada ya mapumziko ya dakika chache. Ambayo ndio kwa mara ya kwanza sehemu ya pili katika siku njema ya leo katika ripoti ya leo nilielekezwa ndugu yetu anaitwa yule mtu ambaye yeye amesikia faraja, tukaendelea kumsikiliza kuombea watu haya ambayo anasema pamoja anaabudu.
Tunu anasema haya ni maneno ambayo niliambiwa na katika haya ambayo anasema pamoja na ndio nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hapa na tutasogea mbele zaidi.
Ilipendeza. Kwa hiyo tuliambatana pamoja na mama na ndugu yangu mmoja ambao walinisindikiza, lakini sikutaka tu kwenda tu, nilimwambia huyu mtu nitafurahi kama nami nitapata nafasi ya kukumshukuru Mungu pia hapo.
Unampenda kama ambavyo mimi nampenda, lakini sikutaka kunisikiliza pia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Asante. We hawezi kuonyesha kama yani hawezi kukutamkia kwamba anakupenda.
Akasema bila shaka. Kwa hiyo kulikuwa na
EFM.
Yes, mpaka pale utakapoingia kwenye mfumo, wewe utakapoelezea yale mema mengi Mungu ametenda.
nafasi ya watu kutoa ushuhuda kwenye mfumo, wewe utakapofunguka na atakupa chance, nami pamoja na familia yangu nikiwa na mamangu na ndugu yangu tulipata nafasi ya kwenda mbele na hapa tulieleza makuu ya Mungu ambayo Mungu amenitendea na namna nilivyokutana na mtu huyu kule hospitali na kunifariji sana, maneno yake ambayo yalinitia moyo katika ugonjwa wangu, na mwisho wa siku Mungu amenitendea, nimepona.
Atakupa good time kwa muda mfupi sana, baadaye hakujui, hakufahamu, hajawahi kukuona. Unaibiwa hiyo. Unaibiwa hiyo. Hiyo inachoma kama pasi. Tunu anasema ninaelezwa hapa nikivaa, yani nikivaa hivyo viatu ninaona hivyo viatu hakika wewe na mimi sasa, kwa sababu sionyeshi ishara yoyote, niko wewe jamani, kwa nini lakini anafanya hivyo?
Watu walimshangilia Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda kwangu. Hakika ilikuwa ni njema sana. Walinifurahia sana na kumtukuza Mungu sana. Tukarejea tukaketi, mimi pamoja na mamangu pamoja na ndugu yangu, tukizidi
Kwa nini? Kwa nini akijui?
EFM.
kufurahia kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale
Sielewagi.
103.7
ibadani.
Yani mimi sielewagi,
Arusha.
Baada ya kumaliza, ilikuwa ni njema sana.
sijui alishai kuumizwa huko nyuma, yani alishai kufuatilia watu, alishai kujua moyo na
Watu mbalimbali walitiwa moyo na
Ripoti ya leo.
majeraha, kwa hiyo anaamua kuwaumiza wasichana, yani hivyo.
mkono na kunikaribisha kanisani wakisema hongera sana, karibu sana nyumbani kwa Mungu. Nami nikaitikia asante, amina.
Nikamwambia kwani vipi mchungaji hajui? Hajui? Je, hakuna mtu ambaye aliwahi kwenda kumshtaki kwa mchungaji?
Lakini nilipata nafasi ya kipekee sana kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mbeba maono, kwa lugha nyingine wanasema hivyo au tunasemaje?
Akasema sasa, unajua wengi ni wale ambao wanamshobokea. Unanielewa eh?
Tunasema kiongozi wa kanisa.
Wengi ni wale ambao wanamshobokea. Unajua ukishakuwa mdhaifu kwa mwanaume anaweza kufanya chochote.
Au lugha nyingine nzuri nitumiaje?
Kufanya chochote. Kwa hiyo wengine tuko hapa tunazungumza kuhusu maisha, msikilizaji, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kupitia simulizi kama yote Veronica Frenki huungana pamoja kila siku ya Jumatatu mpaka ya Ijumaa kuanzia saa 1 Nasema sasa tena anamchunia, anaita sababu mkasa ambao tuko nao katika msimu huu.
Yes, naamini hapa nikizungumza basi umenielewa. Nilipata nafasi na nikaenda kumuona, tuliingia pamoja na mama na ndugu yangu, na alisema pongezi nyingi sana kwako binti, hongera kuruhusu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa wewe Jumatatu basi nami nilitabasamu kwa furaha na alinibariki. Akaniambia karibu tena na tena. Ndio, aliye upande wako ni mkuu sana na atakushindia zaidi. Kwa hiyo mtafutie tu sababu anamunia.
Tunu anatueleza haya Tunu anasema sio vizuri bora tuachane.
Na akaniambia huenda wakati mwingine unakaa unahisi kuna vitu vimechelewa kwako, bora tuachane kwanza, mimi lakini nataka nikwambie Mungu atenda kukupa double.
Tunu anasema basi nilizidi kuyasikiliza maneno ya sitaki nini ndo Alisema basi tuko hapa kwa amina.
Sawa, nikamwambia wadada kibao, na moyo wangu akanionyesha baadhi ya wasichana ambao walishawahi kutoka na Mungu anaweza Kevin.
Basi yashike haya maneno yanayokueleza ni kweli muda umesogea, sijafanyia kazi kile ambacho nilienda ukisoma yeye ametuumba sisi kwa mfano wake.
Haya mpaka hapo nakwambia rafiki yangu, sio tu kwa sababu labda nimetafuta nimekosa nafasi, ni kwa sababu ya maradhi aliyelaza kitandani muda kidogo.
Ndio, na aliyekuwa kijana kama mimi ndio ninapenda kuliko wanawake wote jamani duniani.
Sasa hivi nimepona, japo akaniambia kuwa fit kabisa kwa bado naendelea kufanya mazoezi, nikizidi kufuata shetani anaweza kuweka hapo kitandani kwa muda mrefu, vizuri kabisa.
Na akaniambia lazima nijicontrol Mungu sana, la sivyo nitakuwa na maumivu kuliko unayoyasikia sasa hivi. Sasa hivi mimi nasikia niendelee kuwa, lakini sijaniambia jambo la kwanza ambalo natakiwa kufanya kwanza ni kuichukia hii hali unayoipitia.
Na nitamtia maneno ya ushindi. Tuliondoka hapa tukiwa tumefarijika sana, nikatae ugonjwa huo, nikatae ugonjwa nafikiria Mtu unaenda unamuona Jumanne, unaanza kufululiza kwenda pale, nilizidi kuona mabadiliko makubwa.
Si ndio mimi na kanisa tuliondoka, nataka nikwambie na nishuhudie kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Kiukweli nilipoanza kufululiza pale, na ndio yuko busy na simu, na ndio yuko na labda amekunukia historia ya watu ambao unakuta naye mtu kashampenda tena Kevin.
Ama kwa hakika ni Mungu ndiye alinitendea muujiza. Kabisa. Daktari alishangaa na historia ambayo kuyaona mabadiliko makubwa sana kwangu.
Naye imekuwa historia wanaongea, wanacheka, wanabebana pamoja, sana kwangu.
Akasema hii ni ajabu sana, ni ajabu sana, ni ajabu ya kushangaza.
Naona mtu akisha hata hii shida wa depression, kurejea katika hali ya kawaida kunahitaji muda sana, ni muda sana, si kilio kanisani Daktari ananiambia watu wanapatwa na hali kama hiyo, wanarejea katika hali zao za kawaida.
Nami nilikuwa namwambia ni Mungu amenitendea, ni Mungu amenitendea. Na hata nilishia naye namna ambavyo mwili mwangu naamini Mungu amenitendea, namna mtu yule alikuwa nitakapoanza kukaa sawa, sasa hivi nitaanza kupewa mazoezi ambayo nitaanza kuyafanya, basi akaniambia mimi ni daktari, Tunu anasema niliamua nitibia watu matatizo mbalimbali, nakwambia, lakini ninaamini namba ambaye hata akipiga na yani hata nikisema tunaweza tukatofautiana imani sina, unafanya kazi katika hali nzuri ya kawaida, lakini mimi nachoamini Mungu yupo, na nachoamini kwamba Mungu anaweza kutenda chochote kwa mapenzi yake, ili mradi tu ndani ya sekunde ukimwomba anaweza ana nafasi ya kukujibu.
Yanakuwa yamegeuka uchungu. Akiniambia nitakapoanza nilimweleza pia nitaanza kupewa mazoezi ambayo nitafanya na nikarejea sawa. Akiniambia Kevin, midomo yangu itarejea sawa. Nitaongea tena kama nilivyokuwa naongea zamani. Mikono yangu pamoja na miguu yangu itaanza kusense. Bila sikia sitajisikia tena, maana mwili wangu sasa utakuwa uko normal. Yani wewe unaweza ukawa imani hii, mimi naamini tupo, kuna namba yake hiyo. Huyu ananiambia ina maana Mungu ana uwezo wa kukuponya unaweza ukazidiwa ukakuta mtu unatafuta, lakini nilijicontrol kwamba hapana, message sitafanya chochote. Na akaniambia utasimama, utaenda kufanya shughuli zako, Siku ya pili ndani ya muda mfupi sana, siku hata hapo katikati akaniambia busy kwenye mazoezi, Nakumbuka nimeenda Jumamosi na kuamini tu, Kama kawaida anakuwa yuko busy na simu, akanisalimia akiwa anaongea na simu.
Kwa hiyo siwezi kupinga ukiniambia kama ni muujiza, kwa sababu hata mimi nashangaa nimewezaje kutokea kwa haraka hivi ambaye basi huyo Mungu wako anaweza kufanya hayo. Endelea endelea kumtumikia kwa mabadiliko makubwa. Nakumbuka mtu huyu alituhudumia hapa, yani na alinihudumia mimi sana, sijasikia.
Nakumbuka niliendelea vizuri nikiwa naenda kwenye ile church ndani nimekusalimia kama niuliza majina yangu.
Akaendelea kuongea na simu, akaja huku akiwa tena nataka nikwambie nilikuwa na mabadiliko makubwa sana.
Pole, niko poa, nimemaliza.
Akaniambia sana, Samani, yani kuninote tena natamani nikuone muda wa kuondoka umeamka, kama vile sina meno zako.
Tumefanya mazoezi ya kwaya, tumefanya mazoezi ya kwaya pale, tumemaliza kwamba yani ninaongea kama vile si ndio safari na kwenye shughuli zako. Sasa hivi mbona nikiongea yani wewe unaona mahali na kideti Akaniambia anitendee muujiza.
Nikamwambia na mimi sauti inatoka clear kabisa, yani unaona mtu anaongea kabisa hana shida.
Kideti gani hicho?
Nimepona.
Akaniuliza Mungu akikutendea huo muujiza utampa nini?
Nashuhudia nimepona. Kuliko nimepona sasa.
Si bora sasa mtu huyu alizungumza kama utani, jamani, anamfanyia hivyo, lakini Tunu anasema alianza kumwambia katika njia ambayo duniani haielezeki.
Sina maradhi tena. Akiwa anatabasamu. Nilimwambia Mungu langu katika njia ambayo nitakuelezea.
Kuhusu yule mtu siku tutatafuta muda tena kula pamoja.
Ile sentensi ya kusema kuna vitu vilicheleweshwa kwangu leo nitarejea na mambo yangu, ndicho ambacho mimi nilikiona na nikasema Mungu atakaponitendea ndicho nilichokiona.
Napokuwa kitandani nimekuwa nikimwomba Mungu anitendee. Hata tukufikishia hapo, nikasema Mungu atakaponitendea nami kwanza nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Kwanza nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu,
Nilipata kazi kwa sababu nilivyokuwa naendelea kumwomba Mungu, naendelea hivyo na mazoezi, naendelea na mapambano, niliendelea kiguna njia, nataka kazi sehemu mahali nipande nikapata kazi kwa njia nyepesi sana, nirudi nyumbani.
watu wakaondoka na kazi yake, wakaenda zao, nitakuwa na muda mrefu wa kumtumikia yeye. Niliendelea akasema basi tofauti tofauti sana, mpaka sasa ameshakuponya.
Sasa nikawa na majukumu ya kazi.
Usisahau hiyo ahadi ambayo umempa.
Jumapili imefika, mimi Jumapili nilimaliza timiza kwa ajili ya Mungu wangu Nikamwambia mwalimu, basi alipoondoka, nakumbuka kuna dada mmoja ambaye naye tulikuwa tumelazwa naye kama akasema, jamani, Mungu ambariki huyu baba.
Ndio, lakini sikuacha kufuata ratiba zile ambazo nimejiwekea ahadi ibada. Sasa nataka nikueleze jambo ambalo linaweza likawa kama kubwa la pili katika safari yangu ya maisha. Ndio, kuna watu wanampenda Mungu sana.
Nimeondoka anasema na hapa kunipigia simu yule dada, nilimuuliza unamfahamu, tunaimba naye pale praise, akasema jamani, nimekuwa busy shoga yangu nini, lakini nikamwambia ni mtu ambaye unajua amekuwa faraja kwa natafuta tu muda wa ziada kwa ajili ya Mungu.
Natamani kukueleza hii kwa ukaribu sana. Akasema nimemfahamia huko hospitali. Nilipoanza katika ukweli amekuwa faraja kwa wagonjwa Nimekutana na watu tofauti tofauti, na wote tuko na nia pia.
Ukimwona tu unasikia amefarijika, msije hata wakati mwingine mkakosa msijisikie vibaya, nilishaongea na mwalimu.
Alinifariji sana safari ya kwenda mbinguni wakati nilipokuwa naomba kipindi kile Wakristo huamini kuna safari ya kwenda mbinguni.
Hapana, nikamwambia tutaongea, lakini wala sio shida hapa duniani sisi ni wapitaji, kwa tunaishi maisha matakatifu.
Nimefurahi pia hata leo kumuona tena. Imepita hiyo mazuri, Hakika hapa duniani, lakini kuna maisha mengine kule mbinguni.
Ikafika Jumanne Amani kabisa mimi nafarijika sana. Maneno yake yamenitia moyo sana.
Tumeenda, anayenipigia simu mimi ni yule kaka yake Kevin anaitwa Jonathan, na kikubwa ameniomba
Basi tulizungumza hayo na muda ukaendelea, mimi
Lakini katika mazingira ambayo
appointment,
nikiwa niko hapo
sielewi nini
ananiomba
hospitali.
kwangu kilitokea.
appointment tuonane lini nitakuwa na muda.
Yule baba alipokuja hapa kutuhudumia, nilianza
Mimi nikamwambia niko busy, niko busy, nitakucheki, nitakucheki.
Nilianza kuvutiwa na
kuvutiwa na kijana
Akaniambia
kijana mmoja
mmoja ambaye
ungenifanyia basi hata tuonane
nikiwa niko hapa hospitali.
yeye yuko kwenye Kwa kwenye
namwambia nitakucheki. Yule baba alikuja tena,
Kwenye praise
praise team.
nimeenda alikuja tena na akanikuta mimi bado niko hapo hospitali kwenye praise team.
Akisema hivi tunasema kwa Kiswahili, na tena akaniambia waimbishaji,
Nimefika pale nilimkuta Kevin pale.
binti yangu hujatoka,
waimbishaji,
Nimefika nikasalimia kama nasalimia
hujatoka.
waimbishaji, lakini nikisema
kundi, yani
Na nikisema hivyo
hivyo si umeelewa.
tumeelewa jamani, mambo
zungumza naye
Wale ambao wanaimba wanaimba pasta ingie, sio nani aingie pale, wanaimbisha.
zenu, ambaye alikuwa mgonjwa pale ametoka. Wakati kipindi cha nyuma mimi nilikuwa namsalimia daktari, anasema bado salimia kwa mkono, nasalimia wenzangu kwa mkono, nafika kwa
nilijikuta yani from
Akasema oh,
Kevin
nowhere
binti yangu mzuri,
namuuliza vipi nyumbani mama, jambo?
ninavutiwa sana na namna anaimba,
kesho utatoka.
Yani hiyo ni mikate hiyo jamani,
sauti yake, yuko very
Nikamwambia poa jamani,
kweli
smart,
akaniambia kesho utatoka hapo hospitali.
nimemaliza
yani kaka yuko smart.
Wewe si wa kukaa
maliza
Kwa lugha
hospitali siku zote,
pale, tunataka tutoke,
nyingine naweza nikatumia neno la
wewe ni wa kutoka na kwenda kufanya
tumemaliza, yani
kusema
kazi, wewe ni wa kutoka kwenda
tumemaliza mazoezi tunaondoka kufanya majukumu ya
unajua wale
akasema
kijamii, sio
church boy,
hata leo pia yule mtu anakuja kunichukua.
kulala hapa tu.
church boy, yani wale vijana wa kanisani wale kweli mainsa mwenzangu
Nikamwambia na Mungu naye anitendee. Kweli akasema Mungu
Akasema kila siku
kila sio yeye tu.
amekwisha kutendea mazoezi,
amekwisha kutendea
Hii church ilikuwa na vijana yani vijana
kesho utaruhusiwa. Hebu usiniambie kwamba unamkataa mshikaji wangu kumbe una
tunapokea tu,
fulani hivi, yani una watu wanasema sio watu sio vijana hawa
jambo lako. Kwani unadhani wanaokuja hapa kutuhudumia ni yeye peke yake? Mambo ndio kwanza bado mabiti.
sio yeye peke yake.
Mimi namzungumzia huyu kwa sababu kufuatwa na gari shoga yangu,
wavivu wavivu sio kwenda church. Hapa kulikuwa na vijana yani
Nataka nikueleze
pikipiki au bajaji.
smart.
jambo kubwa sana kwenye
Nikamwambia ili mradi chombo changu mimi shoga
Sasa
maisha yangu,
yangu.
nilivutiwa, akaniuliza na sauti yake vile anaimba,
lakini hapa watu wanakuja watu tofauti tofauti,
Shosti yangu.
vile usmati
Nikaambia haya,
watu wanakuja wa imani tofauti tofauti,
aliokuwa nao, yani tu nikajikuta niko
hakuna cha mtu kunifuata,
hapa wanakuja
interested,
nikigura njia natafuta mahali daladala
watu
yani
ilipo narejea
tofauti tofauti kuja
navutiwa tu yani,
tena na
kutuhudumia,
lakini mimi
mgonjwa
narudi zangu nyumbani.
unapokea
unapokea kila kitu.
Unaona sasa yule yani mimi niko hapa
siwezi
Kaka kina Kevin
napokea, nikiambiwa fanya
kusema zaidi kwamba baada ya
nikiambia fanya hivi nafanya,
hivi nafanya, yani mimi
kuvutiwa mimi nikafanya, sikufanya chochote.
mimi akaniambia unajua mimi
siwezi kujua jamani, siwezi
Ukweli wa
nimekuwa
kufanya
wakati na
na
chochote.
majira ambao
Hiki kilibaki kuwa kama kitu neema ya
muda mzuri sana hapa, lakini nataka
changu ndani ya moyo,
uponyaji itakuja, ni majira
usafiri, yani niko
ni majira gani ya
gani
kwenye majukumu yangu,
moyo?
na mimi hapa nishakataa kusema kwamba habari za
Ina maana nikimuona basi
nasikia tu
kwenda kule
nasikia tu
nilikuwa natamani kukuona
kupaka vitu
raha tu nikimuona,
na kuomba sana
vya mbuzi huko
nikiona vile anaimba
tuonane,
hatuelewi na nifanye
basi
kuomba sana tuonane
chochote, mimi sitaki.
nasikia raha tu, lakini sina
Nikamwambia sawa, nikitoka kutoka na
Kwa hiyo niko hapa hospitali nikisema ibada kesho maadili, lakini
hao wanaopita wanahudumia,
nitakucheki.
zaidi tu ya
lakini zaidi
Akaniambia sawa, hapa tuko
maadili, kukumbukwa na mimi Mungu
asubuhi mapema
kanisani. Alinipigia simu mamake na Kevin.
hapa tuko kanisani.
Kwa hiyo akaniambia
Anasema basi yule mtu alipita kama alivyokuwa anapita
akanicontrol katika hilo
umekuwa kimya
na alivyokuwa
na kwa
sana, hata kama
anapita, pia mimi
sababu pia mimi
awali.
sio kwamba ni mwenyeji sana hapa,
Nikamwambia ni kweli mama, nimekuwa busy mama,
siku inayofuata.
hapana. Kwa hiyo naendelea
nimekuwa busy na kazi sana, hadi kuna
Siku inayofuata
mimi kutaka kuendelea
muda nakosa hata muda wa kwenda
mimi
kumjua Mungu.
mazoezi. Kwa hiyo kuna vitu vingine akasema,
nimeamka, yaani nimeamka nikiwa
Nimeamka nikiwa
oh,
siko
nafasi na kuelewa
mwanangu, visinielewa vizuri,
siko vizuri, yani
nikaanza kufuatilia.
yani kwamba niko mgonjwa, kijana wangu muda wake
Kuna muda najitahidi kujipotezea, lakini
lakini kuna muda
umeisha, narudi
yalipofika majira
najikuta na pay attention, yani
tena kule, yani
kama saa
ninavutiwa na huyu kijana
ana mambo yake anafuatilia, anasema akisha seto hata atarudi hapa
5 sana, kuna kitu cha ajabu sana kwenye maisha
Siku
Tanzania na
yangu
zilisogea kwenda, nikajikuta
ataendelea kukaa hapa.
katika ugonjwa niliokuwa nao, nikamwambia
Na kuzidi kuvutiwa na kijana oh, ni vizuri mama.
ambaye yuko afu yuko serious sana mimi
yani handsome,
Akasema aliniambia
ni mtu ambaye yani handsome,
kutokana na hali yangu mara nyingi
nakupigia umpe ushirikiano,
anaimba vizuri,
najikuta ninalala au naegeshwa,
vizuri, message anaondoka, basi pata hata muda mwanangu umuage.
anapendeza, halafu yuko serious. Nimekuwa mdhaifu. Yani unajua kuna mwanaume mwingine unaweza kukuta ni handsome,
Basi sikutaka kumuuliza sana mama maswali, nikamwambia mama sawa, kesho nikitoka kwenye
mkono wangu huu hapa
anavutia, lakini muongeaji,
ibada
una shida,
yani
nitamtafuta, tutaonana.
una shida.
anaongea, mwanaume anaongea, wewe anaongea
Akasema vizuri mwanangu, pata
Nikizungumza kwa mtu ambaye
mpaka anaboa.
hata muda tuonane mwanangu.
atajua kuna mtu ananielewa,
Nikamwambia sawa mama, nimekukumbuka sana.
Yeye huyu wala, sio
lakini
Nikamwambia hata mama, hata mimi
mwongeaji yani, na sio mtu wa
majira hayo
pia ni
kuzoea watu,
mimi niliona
vile tu majukumu tu mama na kazi
labda na ndio maana
mkono wangu una sense,
za hapa na pale, lakini nakukumbuka sana.
sijamzoea mpaka sasa hivi.
yani ni
Kwa hiyo ni mtu ambaye yani
Akasema sawa mwanangu,
kitu ambacho tangu nimepata hii shida, Jumapili imefika, mimi
anaimba anapiga na vyombo, yani ana vitu vingi anafanya. Mimi nikaenda ibada kama kawaida.
nimepata hii shida, sijawahi kufeel yani kama hiyo hata siku
Kwa hiyo imefika ibada pale
nikaona nawezaje
moja.
tukakutana kwenye timu yetu.
kuwa karibu na huyu kaka,
Hata siku moja yani.
Mimi sina mpango na mtu, yani mtu aliamua kunichukulia poa na mimi nimeamua
Sasa hapa hakuna namna, nawezaje kuwa karibu na huyu kaka? Yani nilihisia ndani yangu nikawa nasema
mkono wangu una sense
kumchukulia poa, and now
kabisa
kabisa kwenye
nasikia nafuu sana.
na ufeel kwenye praise team, na mimi nikijoin pale nilisema jamani,
Yani unajua unamuona mtu kabisa kwamba yani unavyomsalimia hajazoea, unaona kama
jamani, itakuwa ni nafasi yangu na mimi
jamani, mbona
anashangaa, yani nini
kufanyaje
nasikia
kimempata huyu mtu.
kumfahamu au unasikia
au kuwa marafiki
Tunu anasema
nini, mbona naona kama mkono
au kuzoeana naye,
tumeimba siku hiyo, tumeimba
umepata nguvu,
kwa sababu hiyo ingia church
tukamaliza,
mkono
toka inapata
kamaliza, mimi nikabaki kwenye
inapata nguvu
haiwezi kuwa kitu cha
kikao nibaki
rafiki sana,
kwanza ndicho ambacho mimi
kwenye kikao.
Kuna watu wengine
niliki
Akanipigia simu yule Jonathan,
wanazoea mpaka ukiwa mnafanya nao kitu kimoja,
mkono wangu
akaniambia
Nini kimetokea kwangu?
Ili nipate kuwa na ukaribu na huyu kijana ambaye naona anasumbua moyo wangu, akageuka akaniangalia, anataabisha moyo wangu.
Ni nini kimetokea kwangu? Kitu gani kimetokea kwangu? Yaani machozi ya mshangao, machozi ya furaha.
Yani nikimuona nasikia, yani nasikia raha.
Akaniambia nini kimetokea kwangu? Namwambia nesi, ninahisi tofauti.
Akasema mimi bado na majukumu yangu hapa, nikimaliza nitakwambia.
Ninahisi tofauti. Yaani hapo machozi yananitoka, nahisi tofauti.
Nikamwambia sawa. Unajua nimekuwa nikisikia mafundisho Tunu yanasema usiingie tu nyumbani mwa Bwana ukaingia na kutoka.
Yaani ananiambia tulia. Nahisi tofauti, nahisi tofauti na mambo yake.
Kweli daktari lazima utafute kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya mabadiliko.
No, nikamuuliza kuthibitisha hapo ni wapi, yani kuna mabadiliko.
Mama, mimi Mungu amenisaidia mkubwa sana.
Kevin bado ana majukumu ya kuna mabadiliko. Naomba unielekeze mimi.
Kila nikiangalia nifanye kitu gani, naona angalau mama kama nimwimbie.
Akasema no, basi nije nikuchukue. Nikamwambia kimetokea mimi tu nakuja.
Mama akaniambia, mwanangu,
Yani kweli nikachukua urafiki usafiri ambao ni rafiki kwangu na moja kwa moja nikamfikia mpaka mahali alikokuwa amekaa.
umwimbie mabadiliko Wewe unaona wale watu wanavyoimba kwa sababu mamangu alikuwa ananisapoti mara kadhaa, Yani Jonathan ambaye ni kakake na Kevin alifurahi sana kuniona, akaniambia wewe ni mtu nadra sana kupatikana.
Ina maana huduma ambayo tumekuwa tukimpa imekuwa na matokeo mazuri kuja pamoja nami, kwa sababu mimi niliamua kuhamia kabisa pale. Wale ambao wanapita kwa ajili ya kutuhudumia katika kusema mambo ya bidii yako ni kubwa, kwa hiyo kiroho wamekuwa wanapita watu tofauti tofauti, na ndugu yangu mwingine pia wahuduma na tofauti tofauti, ila nimekuwa nafarijika na yule baba na namna
Nikamwambia kazi zimekuwa nyingi katika msimu huu. Akasema nakuelewa pia. Akasema natamani kurudi nyumbani Tanzania, wanakuja, lakini kuna mkataba ambao nilifanya kule, lazima
Kufanya kazi ya Mungu mimi ninavyofahamu
mamangu aliniambia kesho utatoka.
niukamilishe kwanza, ila nilitamani yani
sio tu kuimba
Tumehudumiwa na wengi, lakini ile kusema kwamba
niwe
kwamba sasa
kesho
nimekamilisha kila kitu
wote
utatoka, na
na kurejea
tutaimba.
mimi nimefeel
Tanzania nyumbani.
Hapana mwanangu, hata kama kutenga kwa wiki
nafuu mara moja, yani
Nikamwambia Mungu akujalie.
kwenda pale kusema mimi naenda kusafisha
Akaniambia unajua kwa nini nimetamani nikuone,
ilikuwa
madhabahu
nimetamani
yani
au naenda
tuonane.
ulikuwa ni wakati ambao mimi nilikuwa tunasema
kusafisha maliwatoni au naleta dawa za usafi.
Natamani uwe rafiki yangu,
asante Mungu, nakushukuru Mungu,
Hiyo nayo ni sehemu ya kumtumikia
hata kama naondoka naomba tuendelee kuchati.
namshukuru daktari, yani hivyo, yani kwa sababu niliona mabadiliko
Wewe kuimba itakuchukua muda kubwa
Najua siwezi kuzungumza vitu
makubwa, kwa sababu mwanangu
kwa muda hata tu
vingi sana kwa sababu ni mapema sana,
mfupi sana, lakini pia
mapambo yenyewe hapa unapoimba hayaeleweki.
lakini najua unanielewa nikisema hivyo.
nakumbuka yale maneno ambayo yule mtu alisema. Kwa hiyo nikushauri, yule mtu alisema, unajua
Hebu kaa angalia kitu gani,
Nikamwambia
Mungu anaweza kukuponya ndani ya sekunde, wewe ndani ya sekunde, na ukaamka na ukaanza kufanya shughuli zako.
lakini kwenye kuimba mwanangu, mimi sikuelewi unamaanisha nini lakini kuhusu urafiki sisi tayari ni marafiki, katika hali ya kibinadamu hiyo ilikuwa Mama akanishauri swala la usafi, nikamwambia ndio, niulize.
Unaweza ukafanya Akasema ni kitu kingine. Mama akanishauri yani niwe naenda hivyo, kwa sababu kiprofessional mimi hapa daktari alikuwa ananiambia utaanza kukaa sawa, utaanza kufanya mazoezi, utaanza kufanya mazoezi, utakuja taratibu, utakuja kurudi normal.
Tunu anasema usafi, niuliza siku ya Jumamosi, labda naangalia siku ya Jumamosi kulingana na ratiba za hiyo, labda ratiba za chachi zilivyo, niende nikafanye usafi.
Kwa hiyo kuna swala la mazoezi, lakini mimi ndani ya muda mfupi nimefeel mabadiliko makubwa sana ndani yangu, na inaniambia sasa, hii mambo ya usafi yatanisogeza kwangu, kwa babangu, kwa mamangu, kwa ndugu zangu, yani ilikuwa ni habari njema sana.
Mipango yoyote ya ndoa, yani nikimaanisha hivyo, nikaifikiria hiyo makubwa sana. Nikamwambia je, hapana. Tunu anasema hii ilikuwa ni habari njema, akasema okay, yule kaka huyu church boy, lakini uko kwenye mahusiano, kwa sababu unaweza ukawa kwenye mahusiano lakini hamna plani yoyote ya kuoana, labda
Namshukuru Mungu kwa sababu niliona
Kwanza usafi
mpo nafuu kubwa sana na enjoy life.
unaweza ukaambiwa ratiba labda usafi unafanyika muda fulani, au wanaweza kumbuka hapa nilikuwa hospitali, hii hali ya kuparalyze ni kwa yani maradhi ambayo ushauri wa mama ni kweli niliusumbuliwa na maradhi mengine, nikaona tageuka vidonda vya tumbo,
Mimi sasa hivi ni mahusiano ya namna hiyo, nikamwambia hatari pia sipo, kweli niliusikia, lakini mimi mwenyewe nikapima nikaona hayo ya ndoa wala mahusiano ya kuenjoy,
ili la kuimba
tageuka huku moyo unanisumbua, tageuka huku sijui ni H.
likawa na maana zaidi tu. Mimi akaniambia kuishia tu hapo hapo, nimeshapona, narejea tena, nimepona, lakini hapa niko nisikia nafuu, akasema
pylori inanisumbua, yani ni mtu ambaye nimeondokana na maradhi. Nikamwambia lakini Mungu ameniponya, nimeshaamua
ile siku
sure,
kumfuata Mungu.
niliyoambiwa
nikamwambia
Mimi sasa hivi
nitatoka ndio.
oh, maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya Mungu baada kabisa kabisa, na niko na bidii, nimepata
maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya Mungu baada tu ya siku mbili, nikawa nimetoka nimepata kazi,
Akaniambia kwa sababu wewe ni msichana mrembo sana
kazi, namshukuru Mungu, kazi tu nzuri, na
nimetoka hapo hospitali nikarejea
pia sio tu urembo, wewe ni msichana mwenye maadili mazuri sana.
nyumbani. Naona ni dhahiri kwamba nifuatilie ratiba, tazama kwa makini hospitali, lakini
Nimerejea nyumbani kwa ushauri wa daktari yote, niendelee kwenda hospitali, lakini
Tabia zako
mazoezi na
mazoezi nini.
haya, na
wewe ni wife material.
Kwa hiyo nilimwambia
Yani
Nilimwambia yule mtumishi ambaye nimeshangaa sana, mwalimu wangu mzuri, nikamwambia ambaye bado anaendelea kutoa huduma, yeye anaendelea kwenda hospitalini, ninazidi kuona mabadiliko makubwa.
kubwa toka siku zile nimeanza kuona mabadiliko, ninazidi kuona kila ninapolala sijajua sasa, sijajua sasa, lakini nimekwambia ukweli, aliniambia akaniambia okay, nafsini mwangu nilishuhudia akaniambia huyu ni Mungu amenitendea.
Unajisikia kumtumikia Mungu kwenye eneo la uimbaji? Nikamwambia ndio, amenitendea.
Nilikuwa na girlfriend, mimi nafsini mwangu nilikuwa na girlfriend ambaye mama pia anamfahamu na nyingi sana huduma ambayo amekuwa akinipa zimefanya hata hii mimi nafanya ni wito ndani yangu, nimepata natoka naenda kuombea wagonjwa.
Na nasikia kumwimbia Mungu. Akaniambia daktari anasema dawa huduma sio tu kuimba, alinisumbua sana, yani alinisumbua sana, sitaki kuongea mengi, lakini nilikuwa disappointed.
Kwa hiyo huduma sio lazima ifanyike madhabahuni hapa, lakini mimi kwenda barabarani kwenda sema Mungu amenisaidia sasa sikuwahi
Zao zimenisaidia, nilicancel kila kitu ambacho nilikuwa nimeplan barabarani kwa ajili ya kesho yetu, kutokana na kuwa Mungu namna ambavyo alinisumbua.
Lakini huduma ni vile unajisikia msukumo
kutafuta mawasiliano ya
Nilifunga ukurasa kuhusu
ndani yako.
yule mtu na
mambo ya mahusiano,
Hicho ndicho ambacho unasikia ndani yako.
namna ambavyo mimi
lakini
Nikamwambia ndio,
niliendelea vizuri, niliendelea vizuri sana.
ninaona yani napenda, kuna watu wema wapo, na kwa sababu tunamwangalia unaona mama
Napenda kuimba na sababu ya hizi changamoto mama amekuwa ni mtu ambaye
na enjoy sana.
akaniambia sawa basi kukutanisha.
ananificha kutanisha. Kwa mfano hata swala la mimi kuendelea vizuri lilikuwa tu ni swala la kifamilia, ile tena kuanza kutangaza, kuanza kufanyaje, mama akaa anasema nilikuwa naingia natoka, naingia natoka, naingia natoka, ni nani ambaye
Na praise akaniambia najua naweza alinikutanisha na mwalimu wa praise team na kunitambulisha vyema. Kumbuka mimi nilikuwa naingia natoka, naingia natoka, naingia natoka. Kwa wakati huu naweza Basi tukamaliza, choka wako smart akanichukua akanipeleka nyumbani, nikaongea naye mpaka getini.
Baba wako ambao namba yule baba, tukarudi nyumbani na mama akapiga na mimi na akanipeleka moja kwa moja mpaka nikamwambia mimi naitwa, mimi nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, hospitali nikimtajia hospitali nikimtajia kitanda nilichokuwa nimelala, nikaambia mimi ni yule muda gani, umenikumbuka nilikuwa na shida ya pande moja nimeparalyze, lakini nikawa naumwa pia shida nyingine.
Sawa, akaniambia utakuwa na muda, nikamwambia nilikuwa nimelala hapa ya mbele zaidi. Akaniambia oh, muda gani? Nikasema tutakuwa tunaondoka usiku. Akanitajia muda. Nikamwambia sawa, nitaangalia ratiba zitakavyokuwa na nitakujulisha pia.
Akaniambia, ah, binti yangu, umetafuta namba yangu?
Akaniambia sawa.
Nikamwambia ndio baba, nimetafuta namba yako.
Basi tukaagana hapo.
Nikamwambia ulivyoniambia siku zile nitatafuta siku
Tuna anasema tukaagana
EFM,
inayofuata.
inayofuata.
nembo ya taifa.
Moja nikaingia ndani na nilipata nafasi ya kutafakari sana, yani kutafakari sana, yani sielewi yani dunia na mambo yake, yani ndio ile unasema tunaishi katika maisha ambayo nikamwelezea, akaniambia Mungu
Basi siku inayofuata kuna jambo limetokea kwenye maisha yangu. Akaniuliza jambo gani binti yangu? Nikamwambia yani nilianza kufeel mabadiliko kwenye mkono wangu, nikianza kuona mkono wangu unasema katika maisha ambayo unapopenda hupendwi,
Gari lako Mswahili,
ameshakuponya binti yangu.
unapopendwa hakuna tena mateso kwako,
Maumivu
Kwa mara ya kwanza
hakuna tena mateso
nilikuwa naonekana
Juni
kwako.
vile tuona
itashuhudia ndinga
Na hata
namna
lenye
unachokiona sasa hivi ambacho
ananitazama
hela
kimesalia,
anavyoongea na mimi, ni dhahiri
bwelele, stage,
Mungu
kwamba
screen na sound
amesha kuondolea.
anapendwa na Mungu
nene.
Wewe ni
pasipokuwa na mashaka.
Wiki hii
mzima wa afya,
Yani
Alhamis tarehe
na kuanzia sasa hivi mwambie
mwanaume anayekupenda unakuwa
21 mwezi wa 8 mwaka
Mungu asante kwa uponyaji, mwambie
hauoti leo hii mimi sasa naiona.
2025 Jubilee Center
nakushukuru Mungu, na ukijaliwa
Yule Kevin akaja nikamwambia hivyo,
tutakuwa live na vipindi nje,
sadaka, nenda
yani hapo tukikaa
raha za Uswahilini na
kamtolee Mungu sadaka.
tumeshagombana, yani kashanikosoa jambo,
Transformer
Akaniambia
yani hapo kashaniondolea amani, lakini unakuwa na mtu
kuanzia saa 6 kamili mchana kuendelea.
uliniambia wewe unampenda
Burudani
anaongea na wewe vizuri,
Mungu,
ndani, njoo pwani.
anatamani kujua unajisikiaje, kitu kama hicho.
unamwabudu Mungu, si ndio? Nikamwambia ndio. Akaniambia nenda pale mahali ambapo unaona unamwabudu Mungu ni sahihi, utasikia amani moyoni mwako.
EFM, nembo ya taifa. Upate hizo spika kwa bei sawa na bure.
Nenda mahali hapo, nenda kamtolee Mungu sadaka, mwambie Mungu asante kwa kuniponya, na tangu hapo utakuwa na afya
Tarehe 28 Agasti kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, Dar ni kishindo cha kijani, ndiyo chama kubwa,
Je,
njema, na usimwache
kishindo
uko tayari kuanza
Mungu ambaye
kikubwa.
safari yako ya
amekuponya.
Wananchi wote tunakwenda
mafanikio? Jiunge na chuo cha afya
Nikamwambia
Kawe, mnakaribishwa
Tandabui, the home of champions.
unataka kuniambia sasa hivi mimi
kushuhudia
Tunatoa kozi bora
nimepona, yani
kishindo cha kijani.
zinazotambulika kitaifa na kimataifa katika
Hii siyo siku ya
nitatembea kabisa
fani
kawaida, ni siku ya
vizuri?
zifuatazo: clinical
kuvaa kijani kwa
Akaniambia yani wewe ni
medicine,
ufahari na kukusanyika
mzima.
pharmaceutical science,
Tanganyika
Nimekwambia
medical
Packers
amini tu,
laboratory, community
kusherehekea jambo kubwa
Mungu anaweza yote
development, social work,
pamoja na
na
nursing
mgombea urais wa Chama cha
ameshakuponya.
na health records and information technology.
Mapinduzi Dr.
Nikamwambia natamani siku
Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha
Tunajivunia kuwa na walimu mahiri,
nikuone.
Watanzania.
Akaniambia sawa, siku tutaonana kwa sababu nimeshapata pia na namba yako,
mazingira rafiki ya kujifunzia, pamoja na vifaa na maabara za kisasa zitakazokuandaa kuwa
Karibu tushuhudie kishindo
tutawasiliana, lakini
bingwa wa
cha
nitazidi
kesho.
sera,
kukuombea
Kozi zetu zimepewa kipaumbele cha
mikakati, burudani na
na kila kitu
mkopo wa serikali
kauli zenye msisimko
kitakuwa sawa, utapona.
hadi 100%.
kufungua ukurasa
Nikamwambia asante.
Dirisha la udahili lipo wazi hivi sasa.
mpya pamoja. Tarehe
Tunu
Tuma maombi
28 Agasti,
anasema, anazungumza haya
yako kupitia
Tanganyika Packers tunafuta rangi zote na
kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu.
www.thas.org.
Anazungumza
kuipaka taifa rangi ya
Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita
haya
kijani kwenye kishindo
500
yanatoka ndani ya kilindi
cha kijani,
kutoka stendi ya mabasi
cha moyo wangu.
kazi na utu, tunasonga
Buzuruga. Kwa mawasiliano
Mimi Tunu
mbele.
zaidi tupigie simu nambari 0677020205 au 0677020206.
ni binti ambaye nimekuwa na ndoto kubwa sana katika maisha yangu, na ndio maana nimekuwa na bidii sana kimasomo. Nimepambana sana na hata Mungu kunijalia kupata hii scholarship na kwenda kusoma nje.
Tembelea mitandao yetu ya kijamii @Tandabui Institute. Tandabui Institute of Health Science and Technology, the home of Kozi bora zinazotambulika kitaifa na kimataifa katika fani zifuatazo: clinical medicine, pharmaceutical science, medical laboratory, community development, social work, nursing na health records and
Nisikutaka kufanya uzembe, nimefanya bidii sana. Kuwa na huu udhaifu ni kitu ambacho kimekuwa kikiniuma sana. Kujikuta tu mimi yule ambaye
Kuwa na choo haitoshi,
information technology.
nilikuwa nakuja nikiwa na pasi ya kusema
hakikisha kuna sehemu ya kunawia
Tunajivunia kuwa na walimu
sasa narudi
mikono pia.
mahiri,
Baada ya kutoka
nyumbani kwangu Tanzania,
mazingira rafiki ya
chooni, usisahau kunawa
narudi nchini kwangu
kujifunzia, pamoja na
mikono,
Tanzania.
vifaa na
sabuni na maji
Ni muda sasa wa kwenda kufanya
maabara za kisasa
safi kuua vijidudu
maendeleo, ni muda wa
zitakazokuandaa kuwa
vinavyosababisha
kwenda
bingwa wa kesho.
magonjwa. Ni rahisi,
kusogeza vile ambavyo
Kozi zetu zimepewa
haraka na muhimu
nilivipata kwenye mataifa
kipaumbele cha
kwa afya
ya wenzetu,
mkopo wa serikali hadi
yako na ya wengine.
lakini
Kitu ni
300%.
nimeishia kulala
afya,
Dirisha la udahili
kitandani. Hicho ni
usibaki
lipo wazi hivi sasa.
kitu ambacho nimekuwa
nyuma.
Tuma maombi yako kupitia www.thas.org.
nikikifikiria, machozi yananitoka, yaani najikuta naumia sana.
Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita 500 kutoka stendi ya mabasi Buzuruga.
Maradhi haya yananianza hapa kwa muda mrefu. E Mungu wangu, naomba unisaidie kufeli kupona.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0677020205 au 0677020206.
Nilijawa na moyo wa shukrani sana mbele za Mungu. Nilimshukuru Mungu sana sana, na
Tembelea mitandao yetu ya
Fanya kweli
nashuhudia ndani ya
kijamii
usibaki nyuma.
moyo wangu, huyu ni Mungu
@Tandabui Institute. Tandabui
Ni
amenitendea,
Institute of Health Science and
afya.
huyu ni Mungu amenitendea.
Technology, the home of champions.
Wacha madaktari waseme wanavyoweza kusema, walivyonibadilishia madawa,
EFM.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 hii, matumizi ya mziki wa singeli imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ni mziki ambao
jinsi walivyofanya nini, lakini mimi naamini Mungu amenisaidia sana. Ndio
Kuwa na choo haitoshi,
umeweza kutembea sio tu
tuende mapumziko dakika
hakikisha
Tanzania
chache, msikilizaji,
kuna sehemu ya kunawia
bali mpaka nje ya nchi,
nami
mikono pia. Baada ya
na
nitarejea hapa.
kutoka chooni,
wasanii wetu wa singeli wametumika
Msikilizaji, tutakuwa na muda wa
usisahau kunawa
katika
kukamilisha
mikono, sabuni na
matukio mbalimbali ambayo
sehemu yetu ya mwisho
maji safi kuua
yameweza
katika siku njema
vijidudu vinavyosababisha
kuwapelekea kuwapatia vipato,
ya leo. Leo
magonjwa.
na sasa
ni
Ni rahisi, haraka na
hata wizara nyingine
Jumanne.
muhimu kwa afya yako na ya
na taasisi nyingine zimeanza
Leo ni siku ya pili
wengine.
kutumia mziki huo
Kitu ni afya,
tangu tumeanza mkasa wetu tarehe
na wasanii wetu kuhakikisha kwamba
usibaki nyuma.
19 mwezi wa 8. Sawa, tutarejea hivi punde.
wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi zao au wizara zao zinatekeleza.
Asante kwa kuendelea kunisikiliza.
Na hapa
Maabara za kisasa
Tunasogea mbele
Kutembea sio tu Tanzania
zitakazokuandaa kuwa bingwa
zaidi katika hiki
bali mpaka nje ya nchi, na
wa kesho. Kozi
ambacho ndugu yetu
wasanii wetu
zetu zimepewa
mpendwa wetu
wa Singeli wametumika
kipaumbele cha mkopo wa
anaitwa Tunu
katika matukio mbalimbali ambayo
serikali hadi
akiendelea kushare
yameweza
100%. Dirisha
nasi katika
kuwapelekea
la udahili
safari
kuwapatia
lipo wazi hivi sasa.
yake ya maisha.
vipato, na sasa hata wizara
Tuma maombi yako kupitia
Ndio Tunu anatueleza haya.
nyingine na taasisi nyingine zimeanza kutumia mziki huo
Tunu
www.thas.org.
na wasanii wetu kuhakikisha
anasema,
Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita 500 kutoka stendi ya mabasi Buzuruga.
kwamba wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi
Tunu
Kwa mawasiliano zaidi
zao au wizara zao
anasema basi
tupigie simu nambari
zinatekeleza.
nikakutanishwa na mwalimu wa Praise Team.
Na hapa niseme kwamba COSOTA imeshirikiana kwa karibu
0677020205 au
Yes, nimeelekezwa hapa, nilikuwa
sana na wadau wa Singeli wakiwepo Uswazi Got Talent, pia kituo cha
0677020206.
nimesahau.
Tembelea mitandao yetu ya kijamii @Tandabui Institute.
redio cha EFM na kituo cha TV cha EFM.
Tandabui Institute of Health
Mimi na Singeli
Ndio.
Science and Technology, the home of champions.
huniambii kitu.
Jina tena limenipotea, hata sielewi kwa nini.
EFM 103.3 Mbeya.
Ni okay, nikikumbuka nitakwambia.
Kuwa na choo haitoshi, hakikisha kuna sehemu ya kunawia
Nimesahau why.
Ripoti ya leo.
Hata sijui.
mikono pia. Baada ya kutoka chooni, usisahau kunawa mikono.
Ehe, lakini ni
Sabuni na maji safi huua vijidudu vinavyosababisha magonjwa.
mwalimu wa Praise Team,
Ni rahisi, haraka na muhimu kwa afya yako na ya wengine.
na aliniuliza maswali na akaniuliza una muda gani umeokoka?
Mtu ni afya, usibaki nyuma.
Ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Tunu akitueleza haya katika safari yake ya maisha leo, siku njema msikilizaji, ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Nikamwambia, akaniambia unajua kuimba? Nikamwambia siwezi kusema najua sana, lakini natamani kujifunza sana. Akaniambia sawa, unaweza ukawa hujui kuimba lakini
Ndio. Ehe, Tunu
Fanya kweli
unatamani
anasema,
usibaki nyuma.
kujifunza, na ukazidi kumwomba Roho
Tunu anasema basi
Afya.
Mungu akazidi
niliyatafakari hayo, niliyatafakari sana, na
kukupa nguvu
EFM.
usiku basi ukaingia,
zaidi, kwa sababu
Katika kipindi hiki
na mimi
kila mtu ana nafasi ya
cha miaka 4 hii,
nilikuwa
kukifanya kile ambacho ndani ya moyo wake
matumizi ya mziki wa Singeli imekuwa kwa kiasi kikubwa
tayari
anasikia
sana, na ni
kuungana pamoja na mama yake
kukifanya.
mziki ambao umeweza
wa
Kwa hiyo
kutembea sio tu Tanzania
Jonathan ambaye ni mamake na Kevin pia,
kuna utaratibu tu
bali mpaka nje ya nchi,
na tulimpeleka
mwepesi hapa
na wasanii wetu wa Singeli
huyu
utaufanya
wametumika katika
kaka
kama unavyoona
matukio
Jonathan ambaye ni kaka
sisi
mbalimbali ambayo yameweza kuwapelekea
wa Kevin,
kikundi
kuwapatia
tukiwa mimi Kevin na
chetu
vipato, na
mama yake.
hiki cha Praise Team ni imara
sasa hata wizara nyingine
Kwa hiyo tukampeleka
sana,
na taasisi
mpaka airport
taratibu zake,
nyingine zimeanza kutumia mziki huo na
na taratibu zote
kuna
wasanii wetu
zikafanyika pale, na
masharti pia mpaka uweze
kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi zao au
akawa anaelekea sasa kuanza safari.
kufikia safari
wizara zao zinatekeleza.
Nakumbuka maneno aliniambia, akaniambia
kuimba.
Na hapa niseme kwamba COSOTA
Kwa hiyo utaanza kuja tu
nakumbusha, naomba uwe
imeshirikiana kwa karibu
ushiriki, kujifunza,
basi una muda wa
sana na wadau wa Singeli
kujifunza
kuwasiliana na mimi.
wakiwepo Uswazi Got Talent, pia kituo cha redio cha EFM na
mpaka na hapo
Nina
tutakapoona kwamba
kituo cha TV cha
mengi natamani kuongea,
unakidhi, utakuwa
EFM.
lakini
Mimi na
unasimama
nikifika
Singeli huniambii kitu.
madhabahuni na wengine ukaimba.
tutazungumza mengi, lakini nimethamini sana hiki ambacho
EFM
Kwa hiyo maelekezo ni hayo, sio kwamba
unakifanya kwangu. Umeweka alama kubwa sana ambayo nitakaa nayo
103.3 Mbeya.
nitafika taanza kupanda na mimi pale nikaimba pale mbele,
ndani ya moyo. Asante sana,
Ripoti ya
hapana.
nakushukuru tena na tena na tena.
leo.
Na taratibu zao, utakuwa na muda wa kuniangalia, utakuwa na muda wa kunifundisha nitakapoona nimeweza, na kwa sababu hiyo ndivyo ambavyo nitapata nafasi na mimi kwenda pale kuimba mbele na wenzangu.
Basi aliaga hivyo akaaga ndugu zake, na tuliondoka hapo. Kevin tumeondoka, ina maana Kevin kanuna, yani mbele zaidi msikilizaji, katika ripoti ya leo ya EFM, ndugu yetu anaitwa Tunu akitueleza haya.
Basi akarudia tena akaniambia, siku ya kwanza ya mtu kuimba praise team anatakiwa awe ameokoka, na kuokoka kwenyewe ni kuokoka kwa kumaanisha, sijamuona kwa macho, ndio.
Tunu anasema mpaka nyumbani, wakati mama anasema basi mimi yule mmoja ambaye kwenye maisha yangu nimemuona tu mama, sijamuona ananisikia tu kwa mazuri sana, Akanishusha pale nyumbani kabisa, na hata maradhi niliyokuwa nayo nikiona nafuu ya kuona binti yangu anahitajika yule ambaye sana ni majira ambayo mama lakini kuona tu hivi mimi nikamtolea sadaka nikamwambia sawa, na yule ambaye alinipeleka na tulifanya hivyo, tulizidi kwenda hospitali na kuendelea kufuata maelekezo ya madaktari, akasema mazoezi, lakini nikaomba naanza kwenda na mimi kwenye kwaya, unajua jamani, naomba tuongee, yani naomba tuongee, yani kuna nini ambacho kinaendelea kati yetu?
Na akinisaidia yani hahitajiki mtu ambaye yuko mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, anahitajika yule ambaye ameokoka na anajua nini anafanya. Mimi nikammaelekezo alinipa, basi tutawasiliana kwa hiki ambacho amenitendea, asante, aliniombea yule wakawa baba yule, na mimi nikawa aliongea naye. Kwa hiyo tunapewa ratiba lakini nataka nikwambie nilipata simu, alinipigia kutembea, japo mwendo wangu ulikuwa ni mwendo ambao, basi na mimi nikafurahia, nikamwambia mama kabisa kwamba siko sawa upande huu kiukweli kabisa, kila nikifikiria mama nasikia tu daktari alithibitisha mabadiliko makubwa sana imetokea kwangu, yani wewe unipigie tu ratiba zao, kwa sababu wanasema kwamba nitaanza kwanza kwenda, alafu wataanza kuniangalia na kunifundisha mpaka nitakapoweza kusimama.
Nikamwambia nimekaa nimechunguza kuhusu nini lakini hapo namba imekuja, ina maana namba haina jina. Sitakuwa na ratiba za kusema nikamuuliza kuna vile zaidi makubwa sana hakuna na hata akawa anasema hakuna chochote, uanze kuniuliza hilo swali, umepona kwa haraka sana. Akaniambia umekuwa na mabadiliko makubwa ni yani unanipa masharti na hizi changamoto, nikamwambia na huo ndio ustaarabu, huna cha kuzungumza, salimia kwanza.
Kwa hiyo hizo hatua za mwanzo, akaniambia ni saa ngapi inaanza, nikamwambia mama muda jioni saa 11 ndio unakuta labda siku za mazoezi wanafanya Nilizidi kumshukuru Mungu.
Yaani juma ngapi na juma ngapi? Nikamwambia mama ni Jumanne, mazoezi ni muhimu sana kwa mtu ambaye ameparalyze.
Akasema okay, pamoja na Jumamosi. Akasema naomba ndio ratiba ambayo mimi naikumbuka Jumanne pamoja na Jumamosi.
Na hasa mimi ambaye sasa hivi nina uwezo hata wa kutembea na kuweza kufanya mazoezi.
Acha hizo sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ya Jumanne sasa nilifanya mazoezi kujiendea Jumanne.
Kwa hiyo nilifanya mazoezi kwa sasa Nikamwambia mimi na tuna beef gani?
Tazama, nimekuwa muda mrefu sana niko nimelala.
Kwa hiyo siku ina maana tena tutambulishwa, akamwambia inabidi sasa kurejesha pale urudi sasa ufanye kazi sasa.
Unaona, na Tunu nimetoka zangu kazini, nikamwambia kazini nakwambia, nikatoka kazini siku yote na nilikuwa nimependeza, kuna mtu ambaye nikamwambia mazoezi vyote.
Kwa hiyo mazoezi, mbona uko hivyo, nimevaa nguo ya heshima hivyo yani.
Kwa hiyo moja kwa moja nikaenda zangu mpaka church, nimefika church, kwa hiyo nikakutana
Kwa hiyo labda wewe nilishuhudia namna ambavyo Na tunaweza tukamweleza yule mganga,
Yani yule mkaka simuoni
Church boy sasa simuoni mwenzenu.
ikiwezekana uende
ikiwezekana
Yani ina maana sijui
kule ukatoe shukurani.
nikakataa simu.
hajali amepata tatizo gani sijui.
Yani yeye kila siku aweze akajifanyia ndio
Lakini hajali.
Mimi hata nikatazamana na mama
mwamba, yani yeye ndo mjuaji, yani yeye
Macho nakwambia
yani huyo anaongea nini?
ndo mwanaume, yani yeye ndo anapendwa.
kwasu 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 kwasu. Mpaka
Akamwambia kwamba simpendi, sio kwamba mbona kama unashangaa, nimeshaona anavyoimba.
Watu wameanza kuimba kwa ile siku nikawa naangalia namchukia, ila tu nimeshaona kwamba hicho unachokitafuta kwa huyu mtu wewe unadhani?
Mwalimu akaniuliza, ehe, unaonaje? Ukipata kwake huyu mpaka kulikava hivi, najisikia amani sana.
Nikamwambia najisikia amani sana, nitaishia tu ni hivi hivi.
Akasema una wewe utajua kuimba.
Kwa maelezo ya dada ambaye tumemueleza kilichofanyika kusema, jamani, si alitumia zile dawa si amepaka
Mbona kama mnashangaa kana kwamba hamjui kilichofanyika ukiwa nyumbani, endelea kuimba na wewe
Kama wenzangu
zile dawa muda gani?
utajua sana. Watu walianza hapa
Wanahama hadi mshiriki, lakini leo wamekuwa ni waingishaji wakubwa
kwa maelezo yake yeye alizidi kumfanyia dua, yani alizidi
wakisimama
wakisimama
kumfanyia
wakiimba, Roho Mungu
ni nani
ibada
anashuka, watu wanahudumiwa.
na huo upepo na dalili za mvua ni mawingu.
Nikasema amina,
Kwa hiyo jina langu aliendelea kulitaja
Mwanaume tu unaanza naye hivi, yani unampenda,
amina, asante sana. Basi
kule kwenye
unamsogelea kwa
mimi nikaondoka
mizimu
unamsogelea kwenye maisha yake,
zangu nikarudi
kilingeni,
anakujibu hivi, anakutajwa hivi.
kwa jina langu moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo sikufanikiwa kumuona
Ukihisi kama kuna siku mambo
Hata zile siku
yule kaka.
yatabadilika, hayawezi kubadilika.
Zile saba zimepita, sijui zile nimekuja kuumwa Jumatano, mimi nikawa sitaki, nasema sitaki mama, mimi sitaki kabisa ya mambo.
Hayawezi kubadilika. Ina maana mimi ndo kubadilika, ibada, kubadilisha mtazamo, ndio niko na fight maana mimi mpaka nifike saa 12 hata kufika hivi
Lakini yule mtu alisema mimi naendelea kumpambania huyu ataamka tu, hata kufika hivi
uende
nachelewa sana.
nimechelewa ibada.
ukamshukuru.
Kwa hiyo mara nyingi naendaga Jumapili.
Na mimi kweli nikaendelea na kazi zangu, mara nyingi
Naendelea na kazi zangu, nakwambia
Mimi nakwambia wewe
naenda Jumapili, nakumbuka nikarudi zangu nyumbani
ikitokea nimepata muda kuwahi mapema kuniambia kwamba siku
unataka kuniambia kwamba
saa 10 hivi
ambayo ilikuwa ni mazoezi
yani
naenda mapema ya kwaya, niliomba tena ruhusa.
yani zile dawa za yule Tunu anasema
Nimekuwa ni mtu naombaomba
yule mganga
imefika
ruhusa,
ndo zimenisaidia mimi
Jumamosi,
lakini sio kwamba nimekuwa popote, nilikuwa
kupona hivi.
Jumamosi mapema kabisa.
nimerudi zangu nyumbani.
Wewe Jumamosi mapema kana kwamba wewe nikawa nimeshafika
Yaani majira ambayo tunatoka hivi,
Unataka kusema
pale.
nilimpigia simu
kilichokusaidia wewe nini?
Nimefika pale nikakaa, watu
na nikapokea,
Tukapambana huko,
wakaanza kuliweka
akaniambia kwa hiyo
ukapambana
pale,
hivi nikuulize,
na uchawi mwingi kweli kweli ambao ulikuwa umetupiwa,
Tunu, Bwana Yesu asifiwe. Niko amina jamani,
kwa mfano vile jana nilivyokuwa
kapambana nao kweli mpaka umepata nafuu
umewahi mapema?
nimekupigia,
hivi.
Ndio nimewahi
ukasema
Unadhani unapata
mapema.
kwamba
nafuu hivi wewe?
Ndio usi uliambiwa ni uchawi, unafanya
naanza kuzoea hivyo, wenzangu wana praise wenzangu,
Unadhani ugonjwa wa
utanirudia.
ghafla nikamwona yule
halisi kabisa
Kabisa yule
kaanza kunitumia message, nikamwambia ukinipigia simu ninakuomba sana, anza na
unaondoka kama ulivyoondoka kwako? Hebu jiangalie ulivyopona. Wewe huyu church boy, huyo church
Jiangalie
salamu alafu usianze na lawama.
boy hasa
siku ngapi, muda gani, angalia ulivyokaa.
Hujui mimi niko kwenye mazingira gani.
anapendeza, anaimba, watu ndio wanaponaga hivyo stroke,
Moja kwa moja ukaanza kunipigia simu za kunilaumu, kwa nini, kwa nini?
Halafu anapendwa
Ingekuwa hivyo watu wanapona
anapendwa na
na
stroke za lawama.
wanakwaya wote, yani
Ona ndugu zetu wote
akaniambia
wote hawa
hapo sasa hivi wote
are you okay?
praise team wote
wako sawa.
Nikamwambia
wanampenda yeye.
Tena hilo swali unaniuliza, yani
maana tu
Mtu
unaniuliza vipi yani?
alipofika nakwambia
uchawi umeondoka mwilini mwako, hagi nini, nakwambia wanasalimia, unajua
Niko sawa. Haya, umenipigia simu unasemaje? Akasema nakuuliza mimi na wewe tuna beef.
uko
sentensi ya huyu mtu anavuruga,
Nikamwambia hatuna beef lolote.
sawa, yani watu wanajali.
Kwa hiyo
Kasema
Kwani mama
mama,
jamani,
anasema kwa hiyo unataka
nikamwambia
kile
kutuambiaje?
unaniuliza mimi niko wapi?
unachokipenda wewe ndio
Yani kwa nini
Unataka
sote, na kila mtu anakipenda
unataka kusemaje? Yani huyu mwanangu ndo
akakata simu.
yeye na yeye anakipenda.
ukapona huko kwa yule mganga.
Tunu anasema nikatulia.
Yani mimi huyo kaka alikuwa akinikatia simu
Basi na
Mwanangu yeye mwenyewe anashuhudia ndani ya moyo wake
ndani ya wake amepona kupitia, yani ninachanganyikiwa, ni simu ikikatwa
akanisalimia, oh Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Maombi. Basi mwalimu
maombi huko kule
nachanganyikiwa lakini
akawepo pale, na
hospitali kuna huyo mtu
nakwambia simu inakatwa na
kuanza utangulizi
anapita na
sichanganyikiwi,
na kuanza kuimba,
akamtamkia kwamba
sijachanganyikiwa, lakini
lakini
ataamka hiyo kesho,
nilichukua simu nikaweka pembeni.
akanitambulisha tena.
na kweli mwanangu ndo akasikia
Kwani si ndo alinipigia?
Akamwambia huyu kaka, kwa sababu
mabadiliko.
Si
yeye
Achana hizo mambo hiyo,
ndo alinipigia na rafiki
ana nafasi sana kwenye
achana kabisa na hizo habari,
yangu tunafanya naye kazi,
praise team.
nyesha shauri yenu
Kwamba hakuwepo.
aliniambia hicho yani hiyo ndo adhabu ya mtu ambaye
Kama sasa hivi nimepona, kwenye mazoezi
mnaona hakuna haja ya kwenda
unampenda,
ona
kushukuru.
na anakuchukulia
tumepata memba mpya,
Shauri yenu,
poa.
huyu ni
Yani wewe
hiyo ni yenu
mshirika mwenzetu, amekuwa
mwenzetu akiamua kukupotezea
lakini
akiabudu hapa pamoja
na yeye
na yeye ni
nasi, lakini amezidi kusikia
mtu
mtu kaja hapa
imeisha, yani ndio
kaja ndani yake
amefanya kazi yake, amewachia
imeisha kumtumikia Mungu kwenye
usirudishe
dawa,
eneo la
moyo nyuma,
mmepaka na
kumwabudu
ukirejesha
akamweleza
Mungu na kumsifu.
utatumika,
bado mambo, lakini yeye akathibitisha
Kwa hiyo
atakutupa kule
kwamba
unayetoka siku ya Jumanne
umetupa.
uchawi ni mwingi, anaendelea
anaitwa Tunu.
Usiruhusu hicho kitu,
kupambana nao. Si ndio mara mwisho
Basi na mimi
yani hiyo ndo kanuni.
tulivyozungumza?
Mtu akikuchukulia
nikatabasamu tu,
Leo yeye
umepata nguvu sasa hivi unaweza kutembea kufanya, anakufungia
akaniambia karibu sana Tunu, karibu sana Tunu,
Karibu
kufanya mazoezi.
karibu tuifanye kazi ya
Sasa hivi
vioo,
Mungu.
unaona yani
yule afungie hivyo hivyo, yani vya
Nikamwambia amina, amina,
unaona yule
maana kabisa, hajanisaidia chochote
karibu sana, karibu sana.
akiamua naye kufunga imeenda
Basi
nyie ndo maana
mazoezi
mazoezi yakaanza pale.
maradhi yanawarejeaga, yani ni wale vijana
yakaanza pale, ngoma draw, maisha yanaendelea. Ujue hapo kulikuwa hakuna
Mtu
wana vipaji
love, hakuna upendo,
alichokufanyia
jamani, akiimba mimi nakataa, sio yule mganga alinisaidia.
pambana na njia yako. Hivi si kuna mtu unanielewa wewe?
Tunu anasema basi
Yani mfano
Yani hapa nikwambie, mtu akiimba unasema jamani, kuna mtu
nikatulia, lakini ajabu nakwambia
nimevurugwa.
anaimba.
huyu Kevin alikuja mpaka nyumbani,
Kilichonisaidia ni kipi? Mungu anashuka.
Yani ndo sikuamini,
Na yani mimi
ukaka akimba
nasema moyoni mwangu
mimi sasa nakwambia ndio
alikuja mpaka nyumbani.
nashuhudiwa, yani ni yule baba
nabaki kuwa very surprised
Namwangalia kaka jamani,
ile ib
Ona sikuona mabadiliko.
nini, tutavaa hivi, maelekezo yote akayatoa pale.
Hata punje kusikia hata kihisia kidogo cha mabadiliko jamani.
Tumemaliza, mwalimu akaniambia Tunu, sielewi hata ni kitu gani kilitokea, nikiwa niko na wenzangu, memba wangu hatuna mahusiano yoyote, Nikakata najisikia amani, lakini hatuna mahusiano yoyote, najisikia amani.
Leo naambiwa inabidi niende, nifunge safari twende huko Kilingeni tukashukuru kwa chochote tulicho nacho. Mimi nikakwambia najisikia amani, siendi, siendi, siendi na siendi na siendi.
Nikamwambia na wewe unieleze mimi yani kwa nini mimi nataka kujua sana mahusiano naye, hata sisi sio kwamba tulianza hapa tukiwa tunajua.
Tunafurahia uwepo wako, na tunazidi mahusiano Au hauna mahusiano naye. Utoe ujuaji, Nimeamua uweke usomi pembeni tu, ulikuwa umelala kitandani tu, lakini niliona ni kitu ambacho
Akampointi dada mmoja hivi, akamwambia unamuona huyu leo amekuwa ni mwitikiaji mzuri sana, kitu ambacho akikosekana kuna kitu tunaliona, lakini alikuwa hajui, lakini shauku ndani yake na bidii aliyokuwa nayo ikamfanya awe bora.
Ndio maana hadi yako ikaisha pale. Nisamehe. Unaona mpaka nimekuja hivi nyumbani kwa sababu nimejali, mama kaogopa, mama kaogopa kwamba huo ugonjwa sasa utanirejesha tena vile nitalala, maana sasa hivi naweza kufanya mazoezi natembea tena, natembea spidi japo bado nimepinda hivi, lakini yani naendelea vizuri, Hofu mama ikamuingia mama nimenyamaza sasa, tunafanyaje?
Kwa hiyo na sisi tunatamani uwe bora, unatamani, endelea kujifunza, lakini pia endelea kumwomba Mungu na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Maana mimi ni mwalimu, naendelea vizuri, ataendelea kukufundisha. Nimenyamaza sasa, kufanya uwe bora zaidi.
Nikaambia mama siendi.
Akaniambia, nikasema amina, na akamtaja hakuna mwanadamu mkamilifu, sisi sote tuna mapungufu na mapungufu pia, na yeye ana maoni gani?
Nikwambie kama huo ugonjwa utanirudia, unirudie, niko tayari kulala kitandani, lakini mimi siendi.
Kwa sababu ni mtu ambaye kwenye praise naye ana nafasi, na mara zote umekuwa na yeye ana nafasi pia.
Kwa dawa gani ambazo amenipa mimi zimenisaidia yule? Mama, mimi nilikwambia ile inaweza ikawa ni kinyesi cha mbuzi, mtu kaponda ponda kile kinyesi kimekauka.
Akasema ndio, ni kweli, ni kweli, na mimi nichangie hapo.
Niliona nini na sasa hivi ndio nimekuja kuumwa kweli.
Tuko hapa tunamwabudu Mungu na Mungu wetu anaweza, na Mungu wetu ana uwezo wa kuifanya ile shauku ndani yetu na bado ya kutamani kumtumikia ikajidhihirisha.
Sitaki mimi ya mambo tena. Mama, kitu ambacho sijakufanyia siogopi chochote, siwezi kushika maneno yake Sio tu mimi, hata umekuwa karibu na mamangu pia.
Mama, usimwelekeze huyo ndugu yako. Nikusisitize, endelea kutafuta uso wa Mungu na hicho unachokisikia ndani yako, endelea kumuomba Roho Mungu, endelea kufanya pia bidii sana ya kushiriki kwenye naona kwenye
Anataka kukuchochea na kukupa stress. Hata ukikwazana na mimi, lakini bado utaongea na mamangu vizuri. Sasa unajua mimi ni binadamu pia, mimi binadamu pia. Nataka nikwambie, mimi ni binadamu na naweza nikatolea mfano, naweza nikawa sina tofauti na mama ambaye anatafuta mtoto.
praise team kwenye ratiba zetu, usikose pia ibada. Jitahidi ibada za katikati, jitahidi Jumapili utakuwa bora.
Mama anayetafuta mtoto anajikuta yuko katika uhitaji mkubwa, kwa hiyo anapambana sana kwa kila namna.
Hata sisi hatukuwa tunajua hivyo tulipoanza, lakini Mungu ametufanya tumekuwa bora na bado tunapiga hatua nyingine.
Yeye akiambiwa njoo huku, kuna huyo mganga, yeye ni bora sana, amesaidia wanawake wengi wampata watoto, wengine wamefungwa vizazi na kumwachilia unampenda.
Napambana, basi nikasema amina, nashukuru sana, nashukuru sana. Moyoni nasema jamani, sio rahisi kumwachilia mtu leo imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni siku nzuri sana ya kipekee.
Kiguna njia Huyo mama Kaenda kule mganga kamfanyia hiki, kampa madawa ya kunywa.
Basi tumemaliza pale, ndio hivyo tunatawanyika sasa.
Baada ya siku mbili anaambiwa bwana, kuna eneo huko wanakanyaga chumvi.
Sasa mimi katika nakanyaga
Kuna maombi huko namna ya kupambana na maumivu ya mapenzi kwa kanisani.
ngoja niende, nikaenda kukanyaga chumvi, namuona naimba, navutiwa naimba, unakuta si wote tunaondoka, wale watu waga wanabaki, waimba kwa wanabaki.
Usimwache mtu katoka, Amerudi nikwambie na dua inafanyika wapi, dua inafanyika wapi, ambaye unampenda Mmebebana.
Kwa hiyo sijafuatilia zaidi. Sasa leo siku ya Jumamosi tumemaliza praise team, tunasambaratika, ndo nikamuona huyo kaka, jamani, huyo kaka sio nazungumza chumvi imeingia.
Anaenda kuumiza na yale mmegeuka, kuna huyo mtu anajua vuru vuru, vile vitu anavyokufanyia, anavyokufanyia, vinazidi kukufanya wewe uanze kuwa wale machache wanafanya kanisani wanalala tu wale wanashindaga tu hapo, kwenye nyakati ngumu kwenye kipindi kigumu.
Kwa hiyo nimepata ujauzito. Ukimwacha kwa ghafla unaweza ukapata cha kufanya Yeye unakuta hadi anaamua kuishia kanisani.
Kwa hiyo nilifuatilia sizungumzi boy yao wewe, hospitali daktari anakuambia zile dawa zile zinakusaidia zilikuwa zinakuvusha Lakini wanasema na huo ndio upendo, yule anakwambia bwana, zile dawa unampendea nini?
Mganga anasema church kwa sababu hizi ni nyakati ambazo nazo, lakini yani moyo unashindwa mahali. Ana gari kali, umegeuka tena, yani ana gari kali jamani, unabidi akaenda kuingia kwenye gari yake, kuna wadada wawili wakawa na wenyewe wanaenda kuingia kwenye ile gari.
Lakini Unashangaziwa hapo, hujui ni njia ipi ilikuwa sahihi ya kunisaidia mimi nikapata ujauzito.
Sasa mimi moyoni nasema jamani, akaniambia so yani uelewi mtaka weekend siku tuwe pamoja tuongee.
Mwisho wa siku ina maana kaka atakuwa anapendwa na wengi nyie. Ni yule mganga Yani mayai Yani unajikuta unajua utateseka sana.
Kuna kitu unajua nilikuwa nataka nikwambie, lakini nimekuwa nakosa muda mimi nimechagua zangu nyumbani kwa sababu sina usafiri, lakini nikarejea nyumbani.
Mimi ndio nilikuwa niko hivyo sasa, lakini mdogo mdogo nilianza kuangalia amani iliyokuwa ndani ya moyo. Amani yangu sasa siwezi kusema hapa. Yani amani iko wapi?
Ila nilijisikia furaha sana.
Hawa watu wawili. Amani iko kwa yule ambaye aliniambia Mungu anaweza, na kesho utaamka.
Kujoin kwenye hii timu ya praise team. Ndio. Akaniambia nitabadili message.
Maisha ndugu yetu Tunu,
Na niko hapa msikilizaji kushare nawe katika hiki kitu ambacho Tunu ametueleza.
Amenisaidia. Nikaambia sawa.
Tunu anatueleza na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi.
Basi pale anaitwa Tunu katika siku njema ya leo. Msikilizaji, kumbuka, hii leo ni siku ya pili tangu tumeanza mkasa huu.
Leo siku ya Jumatano, nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza.
Na hata mimi nilikueleza toka mwanzo Huu ni mkasa mzuri furaha, amani.
Basi nikukaribishe sana rafiki yangu. Tuungane kesho katika ripoti ya leo ya EFM.
Na hivi ndo kwanza tumeanza, Ndo kwanza tumeanza.
Tusikie zaidi ambacho ndugu yetu Tunu anashare nasi. Narejea tena kusema huu ni mkasa mzuri, huu ni mkasa utaupenda sana, huu ni mkasa anashare nasi haya katika safari ya maisha.
Hii ni safari vitu Binti wa Kitanzania ambaye utajifunza mengi katika mapenzi, kitu cha kitofauti mwema, msimamo wangu unaweza ukawa na njaa ukasikia kushiba.
Tunu anasema endelea kutegea sikio lako. Sikukaa tu, nilichukua hatua nikampigia simu yule baba ambaye anapita mahospitalini kuombea na kuwafariji watu.
Sio kwamba umekula chakula, ila kuna yule unayempenda yuko karibu na wewe au amekuambia maneno mazuri Kuna muda ulikuwa unajiona mgonjwa, huna nguvu, lakini kuna ujumbe kutoka kwa yule unayempenda akikutumia, unaamka hapo na nguvu unapata.
Nilimweleza kwa simu nikamwambia naendelea vizuri, ulichoniambia ndicho ambacho nimezidi kukiona.
Unaijua hiyo? Sasa hizo ni level fulani za upendo, kwamba unampenda mtu kiwango ambacho kinakuwa hakielezeki katika hali ya kawaida.
Nilifanya kama ulivyonielekeza na mamangu tulienda kutoa sadaka ambayo tulijaliwa ya kumshukuru Mungu.
Tunu anasema basi nilingoja huo ujumbe kwa hamu sana, kimessage, yani niko naangalia Nikawa
Nikamwambia lakini kuna hali fulani mimi nimekutana nayo
Na nilienda kumsave tena.
muwazi ukweli kabisa kwamba katika mapambano family member aliniletea mganga wa kienyeji ambaye alikuja hapa na kutufanyia dawa.
Unajua ile mtu unaamua kufuta namba zake nini na nini, na msave tena. Wewe umefuta hiyo namba ya huyo mtu mara ngapi? Unafuta leo, kesho una block, kesho una unblock.
Kuna dawa za kupaka, kuna dawa za kunywa, kuna dawa za kujifukisha.
Kuna mwana unasema sijui nimpigie roho ina sita, sijui nipige roho ina sita, mwisho unaamua kupiga.
Zote hizi tulizifanya, lakini sikuona mabadiliko yoyote.
Yani hivyo. Alinitumia message akaniambia, Tunu, nilikuwa nimekumisi sana,
Nikamueleza namna ambavyo nilikuja kuumwa tena siku chache tu baada ya kumaliza zile dawa. Siku 7 zimefika, siku 7 zimefika, no mabadiliko yoyote.
nakutakia usiku mwema. Yani hiyo message ilinimaliza kabisa.
Nikakaa tena siku 4 na ndo nikaumwa sana.
Kumbe katika hii kipindi kigumu ambacho kilikuwepo, mtu alinimisi sana.
Nikamueleza kila kitu huyu mtu, nikamwambia sasa nimerejea, naona Mungu anazidi kunisaidia.
Kwa hiyo nikawa na usingizi mzuri, nikawa na muda mzuri. I don't know how to explain, lakini ilikuwa ni muda mzuri sana.
Lakini yule mtu aliyenipeleka kule, aliyeniletea yule mganga, ananiambia ni kwa kupitia tiba za kiganga ndizo ambazo zimenisaidia, na akinitaka niende kushukuru huko kwa huyo mganga
Ndio, haya ni maisha halisi na mimi niko hapa kukupa hatua kwa hatua katika safari ya ndugu yetu anaitwa Tunu. Asante kwa leo.
TikTok, capital E.
ili aweze kuwashukuru walionisaidia. Akasema wewe unaamini nini? Mimi nikamwambia mimi naamini Mungu amenisaidia, ndicho ambacho naamini, kwa sababu mpaka dakika za mwisho nilikataa kabisa na kusema hizi dawa sio za kweli, huu ni uongo kabisa, kwa sababu sikuona mabadiliko yoyote. Akaniambia nimekuelewa ulivyosema. Unakumbuka binti yangu, nilikwambia katika changamoto mwanadamu anaweza akajikuta akafanya jambo lolote lile. Hakuna mtu anapenda kukaa katika tabu, katika mahangaiko kwa muda mrefu. Atatazama njia gani inaweza ikamtoa katika hiyo changamoto. Njia hiyo huenda ikawa sio nzuri au inaweza ikawa ni sahihi, lakini anachoangalia anataka kuvuka katika hiyo changamoto. Unaona sasa, ina maana ulichoka, moyo ulichoka, na uliona Mungu hawezi kukutendea, na hospitali unaona matibabu hayaendi sawa, ukaamua kuchepuka, kupita shortcut ili upate uponyaji. Siko hapa kwa ajili ya kukulaumu, lakini nataka nikuhakikishie Mungu amekuponya, na Mungu alianzisha kazi yako anaenda kuitimiliza. Usiogope, usiogope. Ila hiki ndicho kipindi ambacho wewe unatakiwa usimame kwa Mungu. Ndicho alichoniambia. Akaniambia, unaona hizo kauli zinaweza zikawa ni rahisi kwa kuzizungumza, lakini hiyo madhabahu inaweza ikainuka dhidi yako. Ikainuka dhidi yako kama utakuwa hujasimama, inaweza ikakuletea shida na ukalala tena. Kwa hiyo Mungu ambaye amekutendea huu muujiza, unatakiwa uutunze huu muujiza. Aliniambia, binti yangu, nazungumza hii lugha unaelewa, muujiza unatunzwa. Alinieleza hayo. Ndio msikilizaji, moyo wangu uko na shukurani kubwa sana ya kushukuru wewe kwa kunisikiliza katika muda huu toka tumeanza saa 1 mpaka time hii. Asante. Ungana nami kesho pia kwenye ripoti ya leo saa 1 hadi saa 2, lakini endelee kusikiliza EFM kwa vipindi bora kabisa vinavyoendelea. Nikutakia usiku mwema. Kesho tutaendelea na Tunu. Asante.
TikTok, capital E. Habari ulimwenguni.
Shida hii ilikuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, maji ya shida, tunaumwa UTI kila kukicha, wamama sisi.